Kwanza nipepewe na feni, lakini pia nipepewe na kipepeo, maana sio kwa mchoko huu nilikuwa nao. Hivi maizangu, mambo ya ukewenza nyie mnawezaje? Mbona mimi nimeshindwa kabisa? Yaani kitendo cha kujua tu kwa unashare na mtu, yani naumia, afu anakuja kuletwa nyumbani kama mke mwenzio. Ah, jamani. Kama ni utaratibu wa dini kwa kweli umenishinda. Niite Shamsa, mama wa watoto wawili, lakini pia ni mke halali kabisa wa Bwana Hamadi. Nikisimulia jinsi ambavyo nilipatana na huyu Hamadi wangu, nina uhakika utaniambia mwenye kiranga hapewi pole. Nakumbuka nikiwa kidato cha pili, katika umri huo ni hatari sana kwa mabinti kuingia kwenye mahusiano. Kipindi hiko nikiwa kidato cha pili, na kwa upande wa Hamadi alikuwa chuo mwaka wa mwisho, yani anamalizia masomo yake. Nilianzisha mahusiano na Hamadi huku yeye akiwa ni mkubwa sana kwangu, lakini sikujali kabisa. Nilichojali ni moyo wangu. Katika mambo ya mahusiano bwana, nilisikia mambo mengi sana kuhusu Hamadi. Tena mambo ambayo si mazuri, na kila nilipomuuliza alikataa na kusema kuwa watu wanamsingizia tu. Kwa kuwa kipindi hiko ndio moyo umependa, nikaanza kumwamini Hamadi kabisa kabisa. Bado mama yangu akasikia kuhusu mahusiano yangu na Hamadi. Mama yangu alinikanya sana, lakini nikamkatalia kata kata na kumwambia kuwa mimi sijaanza mahusiano na nipe busy sana na masomo. Kila mtu ambaye alijua kwa mimi nina mahusiano na Hamadi alinionya sana na kusema kuwa Hamadi sio mwanaume ambaye ananistahili mimi, na ukizingatia mimi ni mtoto wa shehe mkubwa sana na nimelelewa kwenye maadili ya kidini. Kwa upande wangu sikusikia lolote. Katika 1 2 3 nikavuka mipaka kabisa na kuanza kumleta Hamadi ndani ya nyumba yetu pasi na wazazi wangu kujua. Yaani Hamadi alikuwa anakuja kulala chumbani kwangu kama amenioa vile, na amekuwa akiondoka asubuhi sana. Waswahili huwa wanasema kwamba siku za mwizi ni 40. Hatimaye 40 yangu na Hamadi ikafika nikiwa kidato cha 4 na Hamadi akiwa ameshamaliza masomo yake na alishapata kazi kutokana na connection kubwa ambayo baba yake alikuwa nayo. Kiufupi, kwa kina Hamadi pesa ipo, ndio maana nahisi nichanganyikiwa sana. Hivi sijawaambia kuwa mimi na Hamadi tulifunga ndoa ya mkeka tu, yani ndoa ya ubani tu. Shwa, nikawa mke wa mtu. Ilikuwa hivi. Siku moja kama kawaida Hamadi akaja kulala chumbani kwangu. Lakini siku hii mechi kati yetu ilikuwa ni kali sana na kupelekea tulale sana. Kwa upande wangu nilitakiwa kuamka na kwenda shule, lakini kwa upande wa Hamadi alitakiwa kuamka na kwenda kwao kwa ajili ya kujiandaa aende kazini. Mimi na Hamadi tulikuja kuamka majira ya saa 2 ambapo familia yangu yote ilikuwa ilishaamka na kila mtu alikuwa akiendelea na shughuli zake za hapa na pale. Mama yangu ana tabia ya kunifanyia usafi chumbani kwangu, kwani aliniambia kuwa niwe busy sana na masomo yangu. Mama yangu alipokuja kufanya usafi ndipo alikuja kunikuta mimi na Hamadi chumbani, tena nimelala na nimetulia kwenye kifua cha Hamadi, na hapo ndipo nilibadilisha maisha yangu kiujumla. Na ndio siku ambapo baba yangu aliniozesha kwa Hamadi kwa mahali ya shilingi 5,000 tu. Aisee, hii inaniumaga sana. Kwa upande wa familia kina Hamadi hawajawahi kunipenda hata siku moja. Hivyo mimi ni adui yao sana. Haya sasa, tuachane na hii background. Hebu njoo sasa kwenye maisha yangu ya sasa hivi na mume wangu Hamadi, ambapo kwa sasa mimi sio binti tena, bali ni mama watoto wawili na wote ni wa kiume. Mmoja na miaka 6 na mwingine na miaka 3. Huyu wa miaka 3 anaitwa Fadhili na huyu wa miaka 6 anaitwa Hussein. Ikiwa ni siku ya weekend, kila mtu akiwa nyumbani, niliandaa chakula cha mchana na kutenga mezani. Kisha moja kwa moja nikaenda kumwita mume wangu ambaye alikuwa chumbani akijisomea vitabu vya online. Chakula tayari mume wangu, nilimwambia Hamadi ambaye alikuwa na hasira sana na mimi, kwani tulikuwa na ugomvi kidogo. Hamadi akaniangalia kisha akaniuliza, nilikwambia nataka kula? Hamadi mume wangu, sasa hivi ni mchana, ni muda wa kula. Sidhani kama natakiwa kukuuliza kama utakula au la. Jukumu langu ni kuhakikisha kuwa unapata chakula. Jukumu langu kuhakikisha kwamba unapata chakula kwa wakati mume wangu. Haya sasa sijisikii kula, alijibu Hamadi kisha akaendelea kupanguza simu yake. Mume wangu please, watoto wanakusubiri mezani. Hamadi aliishia kuniangalia tu kisha akanyanyua simu yake na kutoka nje. Nataka pizza, Hamadi aliuliza watoto pale tu walipofika kwenye meza ya chakula. Yes daddy, walijibu watoto wangu wakiwa na furaha ya hali ya juu. Okay, jiandae. Daddy anawapeleka kupata pizza na ice cream leo. Kwa haraka watoto wangu walinyanyuka na kukimbilia chumbani kwao kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Unaharibu hawa watoto Hamadi, nilimwambia mume wangu kwa sauti ya utulivu sana ili watoto wangu wasiweze kusikia maongezi haya. Baba yao nina pesa chafu na watoto wangu wataishi maisha ambayo mimi naweza kuyapatia. Wewe hiyo miugali yako sio miubwabwa, kula mwenyewe uendelee kunenepeana uzidi kuwa kama gunia. Da, nilijikuta nikiumia sana lakini sikuwa na hata nguvu ya kujitetea tena au kuzungumza jambo. Kwangu muda huo huo watoto wangu walifika. Mama, kwani uendi? Maana bado hujabadilisha nguo, aniuliza mtoto wangu wa kwanza. Kwa tabasamu la bandia usoni mwangu nikajibu, leo nendeni na dadi, mama ana majukumu mengi sana siku ya leo. Basi wakaniaga pale na kuniacha mwenyewe. Yaani ndoa yangu ni zaidi ya matatizo. Huyu Hamadi tangu ameanza kupata hizi pesa za hapa na pale, ndoa yetu imekuwa ni zaidi ya matatizo. Sawa, Hamadi nyumbani kwao pesa zipo na wanamsupport sana, lakini pia kwa sasa yeye mwenyewe ana pesa za kutosha. Majira ya saa 2 usiku Hamadi aliweza kurudi nyumbani akiwa na watoto na alikuwa amewanunulia zawadi nyingi sana pasi na kunikumbuka mimi hata mara moja. Mama, leo tulikuwa na anti mzuri, alizungumza Fadhili ambaye ni mtoto wangu wa pili mwenye miaka 3. Moyo wangu ulishtuka sana na nikajikuta nikiuliza, anti? Anti gani huyo? Kabla watoto hawajajibu mume wangu akadakia, Fadhili, hebu nendeni ndani mkaoge, sawa? Sawa, walijibu watoto wangu na kwa mwendo wa haraka sana wakaondoka na kuniacha nikishangaa tu. Kwa sauti ya wasiwasi nikauliza, wanamwongelea anti nani? Hebu usinipigie makelele, nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Kuuliza ndo nakupigia makelele jamani? Anyway, salama za mtokako? Niliuliza kwa wema kabisa, lakini nilishia kuangaliwa kwa dharau tu. Kisha Hamadi akaanza kwenda zake chumbani. Niliweka kila kitu sawa, nikahakikisha kuwa watoto wangu wako sawa na wamelala, nami nikaenda chumbani kwangu. Kabla sijaingia ndani nikasikia mume wangu akizungumza na simu. Hadija mke wangu, jiandae kesho tu unahamia mjengoni. Nimechoka kulala na huyu bonge mnuka jasho. Nyie, kitendo cha kusikia tu mke wangu nikajikuta nikipata hasira sana na moyo wangu ulihisi maumivu ambayo haelezeki kwa haraka. Nikaingia ndani na kwa jazba ya hali ya juu nikauliza, kwa hiyo Hadija ndio nani? Mume wangu aliniangalia na kwa utulivu wa hali ya juu kisha akazungumza na simu yake. Na kupigia muda sio mrefu mke wangu. Nyie, hivi just imagine mtu anakudharau mpaka anamuita mwanamke mwingine mke wake. Walai nilijikuta nikiishiwa nguvu kabisa. Kwa kinyonge sana nikamuuliza mume wangu, una mwanamke wa nje Hamadi? Kesho ataingia ndani, atakuwa sio wa nje tena. Alinijibu mume wangu pasi na kuwa na wasiwasi wa aina yote ile. Yaani hakuwa hata akiwaza kuwa maneno yake yananiumiza sana mimi. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema kuwa kesho anakuja ndani? Hamadi, mbona unanichanganya mume wangu? Kuna shida gani? Usiniambie kuwa kuna mwanamke mwingine kwenye maisha yako. Mume wangu kanigeukia na kwa upole wa hali ya juu akazungumza. Unajua bwana, wewe kidogo akili yako sio vizuri. Shamsa, mimi mwenzio ni msomi, tena msomi haswa. Tukija kwenye upande wako hata kidato cha 4 hujamaliza. Hata mtihani wa taifa hufahamu unaonekanaje. Lakini pia sikuwahi kukuoa, ila baba yako alikutupa tu kwangu kwa kiasi cha shilingi 5,000. Yaani just imagine 5,000 tu. Na hii ikimaanisha kuwa wewe sio wa thamani. Kingine nikukumbushe, familia yangu haijawahi kukupenda na sijawahi kukupenda binti, sawa? I really hate you, na ndio maana nilioa kitambo sana. Haya sio maumivu ya kawaida jamani. Yaani maneno ambayo alikuwa akizungumza mume wangu ni zaidi ya kisu kwenye moyo wangu. Nilijikuta nikiumia sana, sana. Nikashindwa hata kuzungumza kitu au kuuliza chochote kile. Na kwa taarifa yako tu, kuanzia kesho utaenda kukaa chumba kimoja na watoto wako, kwani mke wangu anakuja kesho. Kabla hujajiuliza swali kuhusu mke wangu, yeye anaitwa Bi Hadija, lakini pia ni mke wangu halali kabisa. Nimefunga naye ndoa miezi 8 nyuma na alikuwa akimalizana na masomo yake.
Sidhani kama kuna mtu anaweza kuyaelewa maumivu yangu, lakini ni makali sana. Hebu jua tu ya kwamba ni makali. Kwa utulivu wa hali ya juu nikapanda kitandani na kugeukia upande wa pili na kubaki kujililia tu kimoyomoyo, yani Usiku kucha ulipita nikiwa sijapata hata lepe la usingizi. Yaani nilishinda macho usiku kucha huku mume wangu akilala usingizi mnono kabisa pasi na kunijali mimi. Asubuhi na mapema nilinyanyuka kitandani na kwenda kuweka mazingira safi, kisha nikaandaa kifungua kinywa, nikaoga, nikatupia unyunyu wangu vizuri kabisa, kisha nikaenda kumpelekea mume wangu chai chumbani. Mume wangu, habibi, amka mume wangu. Nilimwamsha mume wangu kwa mahaba kama yote, huku nikiwa na plan ya kutengeneza mahusiano mazuri na mume wangu. Shamsa, hebu unanipigia makelele, alizungumza mume wangu Hamadi huku akifunika masikio yake kwa mkono. Nimekuandalia kifungua kinywa kizuri sana habibi, nilizungumza huku nikijaribu kuvutavuta shuka aliyokuwa amejifunika. Shamsa, nitakupiga nikuchakaze hiyo sura yako mbovu kama unachekea kwenye jino. Shamsa, nitakupiga nikuchakaze hiyo sura yako mbovu. Hebu niache nipumzike mie. Muda huo huo simu ya mume wangu iliita na haraka akapokea, kwa kuwa anapenda sana sifa akaweka loudspeaker. Babe, mimi niko tayari, njoo nichukue. Hata hivyo Wifi Sabra naye ndio amefika hapa. Ilikuwa ni sauti nyororo sana ya kike na ni wazi kuwa ndiyo Hadija huyo. Ina maana dada yako Sabra anajuana na huyu Hadija? Nilimuuliza mume wangu kwa sauti ya kutaka kulia kabisa. Na kukumbusha kuwa Hadija ni mke wangu eh? Alijibu mume wangu kisha akaenda zake chooni na kuniacha nikitiririka na machozi tu walahi. Hapa hakuna mtu anaenda kokote pale. Nilizungumsha kisa nikasogelea mlango na kufunga na nikatoa kabisa funguo yenyewe, yani kama mbwai na iwe mbwai kwa kweli. Umeshatoa takataka zako humu ndani? Hamadi aliniuliza pale alipotoka tu uani. Nilimwangalia kwa muda kisha nikamuuliza, kwani humu ndani tunaishi na takataka au? Shamsa, najua unajipanga kwa ajili ya kugombana na mimi, lakini sina huo muda. Leo ni siku yangu ya furaha sana. Hivyo basi achana na mimi binti, sitaki kabisa. Muda huo huo simu ya mume wangu ilianza kuita na mama yake ndio alikuwa anampigia. Halo mama, alizungumza mume wangu huku akiniangalia mimi kwa hasira sana. Wewe, mbona unachelewa kwenda kumchukua mwenzio jamani eh? Hebu fanya haraka huko. Alizungumza mama yangu mkwe kisha akakata simu. Hapo mume wangu akaanza kuvaa haraka haraka na alipomaliza tu na kutaka kutoka ndipo akagundua kuwa funguo nimetoa. Hamadi wala hakutaka kuanza kubishana na mimi. Alichokifanya ni kunituliza tu na kibao kimoja matata sana. Nikajiangusha chini na kujifanya kuwa nimepoteza fahamu. Wewe mnuka jasho kimaskini, nipe funguo niondoke, alizungumza mume wangu huku akinitikisa kwa miguu. Shamsa, nimesema sitaki drama mimi, sawa? Unanichelewesha ujue, alizungumza Hamadi akiwa na hasira mbogo. Nitakupiga ujue mjinga. Hamadi aliendelea kulalamika na mimi niliendelea kujifanya kuwa nimezimia. Ghafla tu Hamadi akavuta mkanda wake wa suruali pasi na kuwa na huruma yoyote ile juu yangu, akanitandika nayo mgongoni. Nyie jamani nyie, mkanda shikamoo. Nilifurukuta pale chini kama samaki aliyetolewa kwenye maji na kutupiwa nchi kavu tena kwenye jua kali. Niue sasa, nimesema niue. Nilianza kulalamika na kulia. Ah, mume wangu jamani, ajui hata mambo ya kudekeza nyie. Nilipigwa mkanda jamani, nilipigwa mkanda mfululizo. Nikirudi nisikute hizi takataka zako humu ndani. Kisha Hamadi akafungua mlango na kuondoka zake. Kwa unyonge kabisa nikanyanyuka na kutoka zangu nje, nikatoka zangu nje na kuamsha wanangu. Nilihakikisha kuwa watoto wangu wamekula, wameshiba, kisha nikawapeleka nyumbani kwetu na mimi nikarudi kuendelea na mishe zangu. Majira ya saa 4 hivi familia ya mume wangu na mke huyu Hadija walifika wakiwa na kigoma kile cha Uswahilini, yani ndio wanamkaribisha mkwe wao hivyo. Umeshatoa takataka zako kule ndani? Hamadi aliniuliza kwa sauti ya chini sana ili watu wengine wasiweze kusikia. Sijaona takataka yoyote kule ndani, nilijibu kwa sauti ya jeuri, kwani nilijua kabisa kuwa hawezi kunifanya kitu chochote kile ikiwa kuna watu wengi. Shamsa, nimesema katoe takataka zako, halafu hakikisha unapanga vitu vya mke wangu vizuri. Wewe, kichwa chako sasa hivi kiko kina wadudu nini? Yaani mimi ndio nifanye huo ujinga? Nilijibu, kisha huyo nikaingia zangu jikoni na kuchukua juice kisha Moja kwa moja nikaenda zangu chumbani kwangu na kutulia. Nikiwa chumbani, ghafla mama yangu mkwe na wifi zangu wawili wakaingia na kuanza kutoa nguo zangu kabatini. Tena walizitoa huku wakizitupatupa huku na huku. Mama, ni kitu gani hiki mnakifanyia mimi lakini? Niliuliza kwa sauti ya huzuni sana. Koma wewe. Koma nimesema. Yaani mimi naweza kuwa na mtoto kama wewe? Hebu kusanya hivi visebe vyako haraka haraka na utoe nguo zako nje. Mama, una watoto wa kike unajua. Nilizungumza huku nikiwalenga mawifi zangu hao wawili ambao walikuwa bado hawajaolewa. Yaani ni wakubwa kuliko mimi, lakini mpaka muda huo kila mtu alinipuuza zaidi, wakaongeza nguvu na kuanza kutupilia nguo zangu nje. Nilibaki nikilia na kuwaomba waweze kunihurumia, lakini haikusaidia kabisa. Zaidi baba mkwe naye akaja kuongezea nguvu. Baada ya muda kila kitu kilikuwa vizuri, huku vitu vyangu vikizagaa kwenye chumba cha watoto wangu. Kwa hali ya utulivu kabisa nikaanza kukusanya kila kitu na kuweka kwenye chumba cha wageni. Kiukweli kila kitu kilikuwa kinaumiza sana, lakini sikuwahi kutamani watoto wangu wajue maisha ambayo yanaendelea kati yangu mimi na baba yao. Majira ya saa 1 nikachukua usafiri na kwenda kuwafuata watoto wangu nyumbani kwetu, kwani siku inayofuata wanatakiwa kwenda shuleni kuendelea na masomo yao. Kuna muda nilitamani sana watoto wangu wakasome shule na kukaa huko huko ili wawe wanaepuka hizi heka heka, lakini ilikuwa kazi nzito sana kwani kila kitu ni juu baba yao. Majira ya saa 3 usiku mimi na watoto wangu tuliwasili nyumbani, na muda huo tulimkuta Hamadi akiwa na huyo mwanamke wake Hadija hapo sebleni wakituma sana, utazani wanaishi peke yao. Auntie, watoto wangu walimuita Hadija kwa furaha sana na kwa bashasha wakaenda kumkumbatia. Ni wazi kuwa wanamjua na yeye anawajua vizuri sana. Niliwamisi sana mjue, alizungumza Hadija huku akiwashikashika watoto wangu mashavu. Walai kama mama nilijikuta nikiumia sana, lakini ndio hivyo tena. Ni mke wa pili wa baba yao. Sikuona sababu ya mimi kuendelea kuwa hapo, na kwa haraka nikachukua njia nikitaka kuelekea chumbani kwa watoto wangu ili kuwategea neti. Ghafla Hamadi akanisimamisha. Unaenda wapi? Tuna maongezi hapa. Niligeuka kwa utulivu kabisa kisha nikazungumza. Naenda kuwakea watoto neti wapate kupumzika, kesho wanaenda shule. Mama yao ameshawekea kila kitu sawa, mpaka nguo za shule ameshanyosha. Amekusaidia wewe usijue majukumu ya kuwa mama bora, alizungumza Hamadi mbele ya watoto wangu. Unajua bwana, mpaka sasa ukiniuliza nilimkosea nini mume wangu, walai sina jibu. Siku zote nimekuwa mkimya sana. Siku zote nimekuwa nikijishusha na kujiweka mbali sana na ugomvi, lakini wapi? Nimekuwa nikiomba mpaka msamaha kwenye makosa ambayo siyajui, lakini wapi? Yaani sijui hata sababu ya ugomvi wangu na mume wangu ni upi. Haya, mkalale sasa, mtaongea na anti kesho, niliwaambia watoto wangu huku nikijichekesha tu. Usiku mwema dadi. Kwa pamoja wakamwaga baba yao na kukimbilia chumbani kwao. Polepole nikasogea mpaka alipokuwa amekaa mume wangu, kisha nikakaa pembeni kwa sauti ya chini nikamuuliza, naomba nikuombe kitu mume wangu. Niite Hamadi, inatosha sana. Mtu akuniita mume wangu kwenye hii nyumba ni Hadija tu. Ni sawa, lakini naomba sana sana weka mipaka kwenye maneno yako, hasa wakati ambao watoto wako hapa. Sihitaji waathirike na chochote kile ambacho kinaendelea baina yetu. Hamadi akamgeukia Hadija na kucheka sana, kisha akazungumza. Babe, unamsikia huyu mpuuzi lakini yeye ananifundisha mimi jinsi ya kuwa baba bora kwa watoto wangu ambao mimi nahusika kwa kila kitu kwenye maisha yao. Kiukweli kila kitu kilinichosha, nilibaki kuwa mkimya tu. Basi utambulisho mfupi ukashika nafasi, kisha kila mtu akaenda kulala. Maisha yaliendelea kwenda huku. Kwa upande wangu maisha yalizidi kuwa magumu sana. Yaani matatizo yaliongezeka sana kwa ajili ya uwepo wa Hadija. Nilijitahidi sana kuwa mtulivu, lakini Hamadi alikuwa makini kuhakikisha kuwa anakosa amani. Ikiwa ni majira ya saa 5 usiku nikiwa chumbani kwangu, muda huo nilikuwa na swali zangu na kumwelezea Mungu magumu yangu, na ghafla Hamadi akaingia na kuzungumza. Nimefuata haki yangu na nimebanwa sana. Sikuweza kuikataa wala kujibu kitu zaidi, niliendelea na swala yangu. Unisikia au? Hamadi aliniuliza kwa hasira sana. Baada ya Hamadi kuona kuwa nipo kimya sana, alishikwa na hasira sana. Sasa wakati nainama kwa ajili ya kusujudu, Hamadi alinichota teke na kujikuta nikipiga beki bila kupenda.
Nacheka kama ni mazuri lakini ameharibu swala yangu. Nilinyanyuka nikiwa na hasira sana, lakini pia usoni mwangu nililoa na machozi tu. Ni nini hiki unanifanyia mume wangu? Nilimuuliza huku nikausha machozi yangu yaliyokuwa usoni kwangu. Ni nini nini kuhusu nini? Na kuongelesha hapa unajifanya unisikii, we mjinga nini? Hivi Shamsa, hii dharau unaniletea mimi kipindi hiki umetoa wapi? Naona unajitahidi sana kuonyesha kuwa umenimudu, unataka Hadija nichukuliaje mimi? Hamadi, umeharibu sala yangu ujue. Hapa ni msikitini au? Shamsa, hapa ni nyumbani kwangu na nina haki ya kufanya chochote kile. Mambo ya swala sijui ujinga gani huko, hapana. Nenda kwa baba yako huko. Ana msikiti ya kutosha. Nitukane uwezavyo, lakini achana na familia yangu. Zungumza uwezavyo, lakini achana na baba yangu Hamadi. Hamadi, ujue umebadilika sana mume wangu. Sijakuzoea hivi mimi. Yaani wewe bwana, shida yako ni kwamba umechelewa kunijua. Anyway, sija hapa kwa ajili ya hizi kelele zako, nimekuja kufuata haki yangu kama mume wako. Uko serious? Kwani mimi na wewe tunataniana tangu lini? Shamsa, vua hizo nguo zako za kizee haraka. Alizungumza mume wangu na muda huo huo akanivuta nguo zangu na kuanza kuzirarua kana kwamba ni mtu ambaye anapanga kunibaka. Kwa mara ya kwanza naweza kusema kuwa nimebakwa na mume wangu mwenyewe. Hamadi alitumia nguvu nyingi sana juu yangu, lakini pia hakukuwa hata na kuandaana. Alichojali ni yeye kukidhi haja ya mwili wake pasi na kujali kuwa nilikuwa nikipata maumivu makali sana. Baada ya kumaliza kila kitu, alinyanyuka na kuingia bafuni akaoga na kuja kujitupia kitandani. Na baada ya muda usingizi mzito sana ukamchukua. Kwa upande wangu walai nilikuwa na maumivu makali sana. Nikabaki nikimlilia Mungu wangu tu kulalamika kimoyomoyo. Kama Mungu ulijua kuwa Hamadi sio sehemu sahihi kwenye maisha yangu, kwa nini umenifanya niwe mke wake? Kwa nini umenifanya niharibu maisha yangu kwa ajili yake? Ni kweli nilikuwa mkaidi kiasi kwamba ukuweza kunikomboa kwenye manyanyaso kiasi hiki? Kama ndoa ni baraka, hii yangu ni nini Mungu? Sijakataa kuwa na mke mwenzangu, lakini kwa nini iwe njia ngumu kiasi hiki? Mungu, kama maisha yangu ni hivi basi nichukue mapema mimi. Jamani, nilijikuta nikianza kukufuru sasa. Maana ni kama Mungu hanioni hivi na haya mateso makali ambayo napitia juu ya huyu mwanaume. Majira ya saa 11 alfajiri Hamadi aliamka na pasi ya kuzungumza chochote akanivamia tena mwilini na kupata cha asubuhi. Utaandaa kifungua kinywa kizuri kwa ajili yetu, sawa? Alizungumza Hamadi pale tu alipomaliza kutoa mzigo wake wa asubuhi. Sikuweza kujibu kitu zaidi, nilibaki nikimwangalia na kujiuliza maswali mengi sana juu yake. Kiukweli huyu sio Hamadi wangu. Huyu sio Hamadi ambaye mimi niliachia kila kitu kwa ajili yake. Sikujali chochote kile zaidi ya penzi lake. Jamani, huyu sio Hamadi wangu. Wewe umenisikia? Hamadi aliniuliza baada ya kuona kuwa nipo kimya. Haya sio maisha mme wangu, nilimwambia. Maisha yapo nyumbani kwenu kule ambapo watu wanalala mpaka sebleni, si ndio? Aliniuliza Hamadi tu kwa dharau ya hali ya juu. Kwa unyonge wa hali ya juu nikanyanyuka na kwenda bafuni kwangu na kuanza kuoga. Baada ya kujiweka mwili safi, moja kwa moja nikaenda kuweka nyumba safi, lakini pia kuandaa kifungua kinywa cha familia nzima. Sawa, mambo yalikuwa magumu sana kwangu, lakini hakuna kitu kilinizuia mimi kufanya majukumu yangu. Nilihakikisha kuwa natekeleza majukumu yangu kama mke, lakini pia mama watoto wawili. Napenda nguvu yako kwenye kujituma as a wife material, alizungumza Hadija ambaye aliingia jikoni na kunikuta nikiweka vitu sawa kwenye friji langu. Kwa upole nikageuka na kumtazama kisha nikamsalimia. Za asubuhi Hadija. Salama. Nilikuwa naomba mayai ya kukaanga tu, maana naona mezani umeweka mayai ya kuchemsha tu na mimi huwa situmii. Alizungumza Hadija na kutaka kuondoka na haraka nikajibu, mayai yameisha ila nitaenda sokoni leo mchana. Hadija alinitazama kwa macho yake ya dharau kisha kaniuliza, kwa hiyo asubuhi ni sile au nini? Maana yangu ni kwamba tumia kilichokuwepo kwa sasa. Unaweza ukatumia sausage niweke pale pia, lakini hata hivyo kuna nyama nimeweka. Nilijibu kwa utulivu wa hali ya juu, maana niliona ni kama yeye amejipanga na bifu hivi. Usinipangie nini chakula, nimekuambia kuwa nataka mayai ya kukaanga.
Kabla sijaweka neno, muda huo huo mume wangu akaingia jikoni na moja kwa moja akamkumbatia Hadija kwa nyuma. Nilikuwa nakutafuta huko kote la azizi wangu, alizungumza Hamadi kwa sauti ya mahaba huku akimpapasa shingo Hadija. Nimekuja kumfuata dada Shamsa ili tuungane kwenye kifungua kinywa, alizungumza Hadija. Ndio maana nakupenda sana Hadija, wewe ni mwanamke wa kipekee sana, uliyejawa na upendo, alizungumza Hamadi pasi na kujua kuwa anamsifia mtu ambaye hatakiwi kabisa kupata hizo sifa. Twende mke wangu. Nilibaki nikiwaangalia tu watoke nje. Kiukweli niliona kuwa na maadui tu ndani kwangu na sio kitu kingine. Sikuwa hata na nguvu ya kwenda kuungana nao kwenye meza ya chakula, nilibaki kuendelea na kazi zangu. Kwa kweli maisha yaliendelea kusonga mbele, ingawa ilikuwa ni kazi kubwa sana kwangu, lakini nilihakikisha kuwa nakuwa imara kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya watoto wangu. Siku moja niliamka nikiwa siko sawa kabisa, na kila mtu alipotoka nyumbani nikafunga safari na kwenda hospitalini. Nilifika hospitalini na kufanya vipimo vyote, na baada ya hapo nikabaki nikisubiria majibu kutoka kwa daktari. Nikiwa nimekaa kwenye sehemu ya kusubiri majibu, ghafla akaja msichana ambaye hata sikuwa namfahamu, lakini akanisogelea karibu na kuniambia, "Samahani, wewe ni Shamsa au nakufananisha?" Kwanza nilimwangalia kwa muda huku nikivuta kumbukumbu kwamba niliwahi kumuona wapi, lakini sikuweza kabisa kukumbuka, kisha nikajibu, "Ni mimi, wewe ni nani?" Pasi na kujibu swali langu, msichana huyo akanikumbatia kwa nguvu sana na kuniambia, "I miss you Twini, nimekuwa nikikuulizia sana jamani." Kana kunijua sana na alikuwa so emotional kwa kukutana na mimi, maana hadi machozi yalikuwa akimlengalenga. "Wewe ni nani kwani?" Nilimuuliza tena maana aliniweka njia panda. "Mi Neha jamani, Neha your best friend." Nyie, nilijikuta nikimkumbatia kwa nguvu sana jamani, yani kwa nguvu kuliko kawaida. Iko hivi, huyu Neha ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule ya msingi na tukapotezana tulipoanza sekondari. Yaani huyu ndio yule rafiki yangu atoka nitoke walai. Yaani tunapendana kuliko maelezo. Kabla tujazungumza chochote kile, jina langu likaitwa na mimi chap nikawahi. Si unajua tena watu wengi wanakuwa wanataka huduma. Ah, Shamsa, pole kwa hali yako, lakini ni habari njema tu, wala si ugonjwa, bali unakaribia kuwa mama kwa mara nyingine tena, alizungumza daktari huyu ambaye ni rafiki wa karibu sana wa mume wangu. Ila nyie, haya ni majaribu gani jamani? Yaani kwa jinsi ambavyo maisha yako hovyo kwa upande wangu, bado naenda kumwongezea huyu mwanaume mtoto. Nilishindwa hata kuitikia, nilibaki nikimwangalia daktari utazani namfananisha vile. Basi nikapokea maelezo kadhaa pale, kisha huyo nikatoka zangu nje. Ile natoka tu niko uso kwa uso na BFF wangu, yani Neha. Nilikuwa nakusubiria tu tubadilishane namba niondoke mwaya. Mume wangu ashamalizana matibabu yake. Basi tukabadilishana namba pale, kisha kila mtu akashika njia zake. Kwa upande wangu moja kwa moja nikaenda nyumbani kwetu, yani kwa wazazi wangu. Mbona kama hauko sawa? Mama yangu aliniuliza pale. Twende chumbani mama, tukazungumze kitu. Nilimwambia mama yangu na pasi na kupoteza muda tukaenda chumbani, yani kwenye chumba ambacho nilikuwa nikikaaga mwanzo. Kuna shida gani? Ujue unanipa wasiwasi sana mwanangu. Mama aliniuliza pale tu tulipoingia chumbani na kufanikiwa kufunga mlango. Nilijikuta nikianza kulia tu maana hali yangu haikuwa vizuri kabisa. Yaani nilikuwa na maumivu makali mno. Kiukweli nimekuwa nikipitia kila aina maumivu kwenye maisha yangu na sikuwahi kumshirikisha mtu yeyote yule. Mama, mimi ni mjamzito na hapa unaponiona nimetoka hospitali. Nilizungumza sauti ya kwikwi. Kwa hiyo mimba ndio inakuliza au? Shamsa mwanangu, watoto ni baraka. Sasa unalia nini? Au mumeo hataki tena mtoto mwingine? Nilitumia muda wangu wote kumuelezea mama yangu hali halisi ya maisha yangu kwa ujumla. Unasemaje wewe? Shamsa, umewezaje kufumbia macho kila kitu? Mama yangu alishtuka sana baada ya mimi kumaliza kumsimulia kila kitu. Niliamini kuwa ni kipindi cha muda tu mama, lakini kwa sasa nimeshindwa mama yangu, nimeshindwa mama, siwezi tena. Nilijibu huku nikilia sana. Mama yangu akanisogelea na kunikumbatia kwa nguvu sana na kwa sauti ya huruma akazungumza. Nitazungumza na baba yako leo akisharudi. Nina imani atakuwa na jibu la matatizo yenu yote na kila kitu kitakuwa sawa binti yangu, sawa? Nitashukuru sana mama, naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie mno, nilipofikia sina sehemu ya kuegemea mama yangu. Nilizungumza kwa maumivu makali sana. Baada ya muda nikaaga na kurudi zangu nyumbani.
Nilifika na kumkuta mume wangu akizunguka huku na huku, na aliponiona tu akaniuliza, "Ulienda wapi?" Nilimwangalia kisha nikakaa kwenye kochi na kumsalimia. "Sasa hizi mume wangu." Hizo salamu nimeshazipata sana tu. Haya, umetoka wapi? Yaani umefikia hatua unatoka tu nyumbani kama unavyotaka, si ndio? Walai kuna muda niliona sasa ananipigia kelele tu. Ukizingatia sijisikii vizuri ndio kabisa mambo mvurugano. Hamadi, zungumza kwa sauti ya chini mume wangu. Mbona kila muda unapayuka tu jamani? Hata hivyo, asubuhi nilikuwa nataka nikuambie kuwa nataka kutoka lakini hukutaka kabisa kunisikiliza. Nikakupigia na simu mara tatu mfululizo lakini hukupokea simu yangu. Nikakutumia na ujumbe wa WhatsApp, umefungua, umesoma, umekaa kimya. Maana yake nini sasa? Hamadi akaniangalia kwa hasira kisha akaniuliza, "Kwa hiyo wewe ndio unaumwa, si ndio? Unaniuliza hivyo ukiwa unamaanisha nini?" Hamadi, siko vizuri mume wangu, afya yangu haiko sawa. Hamadi akacheka sana na kuzungumza, "Yaani afya yako haiko sawa kwa ajili ya hiko kimimba chako au? Kwa hiyo mimba ni ugonjwa au?" Majibu ya Hamadi yalionyesha wazi kuwa tayari ameshapata majibu kupitia daktari wetu ambaye ni rafiki yake wa karibu sana. Hili swala ndio limenifanya mimi niwahi kurudi nyumbani. Shamsa, niliwahi kuambia kuwa nataka watoto watatu kutoka kwako. Ui? Hili swali la Hamadi mbona kama linanichanganya sana? Yaani anataka kumaanisha nini? Kwa kweli nilibaki njia panda na nikajikuta nikimwangalia tu. Usinitomolee mimi macho. Sikia, huyo mtoto ni wako tu. Mtoto wa tatu namsubiria kwa Hadija tu na sio kwako. Shamsa, hakuna zawadi ya kuzaa hapa. Hakuna sifa kwenye kuzaa, sawa? Unataka kumaanisha nini labda? Hamadi, mbona unanichanganya mume wangu? Huyo mtoto mtafutie baba yake, maana mimi sina haja ya mtoto tena. Yaani unashindwaje kujilinda mpaka unabaki kubeba mimba kama kichaa? Ulitaka nijizuie kwa njia gani Hamadi? Uzazi wa mpango umenikataza, lakini bado unanitumia muda wote ule ambao wewe unajisikia. Eti hutaki mtoto, kwa hiyo mimi peke yangu nitawezaje? Usinipigie kelele mie. Unaona madhara ya kutokuwa msomi, kila kitu ninachokuambia unafanya. Au ndio unaleta ule msemo wa maskini na watoto wake? Mtafutie baba huyo mtoto. Tafadhali, sitaki. Hamadi alimaliza kuzungumza shombo zake na kuondoka zake na kuniacha nikijilia mwenyewe tu. Kuna muda naona ni kama Mungu ananionea tu, maana haya sio majaribu ya kawaida kwa kweli. Yaani Hamadi kwa sasa kila kitu kwake ni kibaya. Wiki nzima ilipita huku nikiwa sina amani na nikihangaika na ujauzito wangu ambao ulikuwa ukinisumbua sana. Mimba za watoto wangu waliopita wala hazikuwahi kunisumbua, lakini huyu wa tatu ni hatari jamani. Huyu mtoto hakuna chakula kinakaa mwilini. Ni kila dakika 5 nyingi natapika. Uvivu wa hali ya juu na najikuta nikianza kukonda na kubwa kuliko sikuwa napenda kuoga. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo nyumbani tulitembelewa na mama na baba yangu mzazi, na siku hii walikuja kwa ajili ya mazungumzo kati yangu na Hamadi baada ya mimi kupeleka malalamiko nyumbani kwetu. Hivi vizee vyako vimekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Hamadi aliniuliza muda huo huo na yeye tulikuwa chumbani. Hamadi, hao ni wazazi wetu sawa? Ni wako. Ebo, sio wangu sawa? Halafu hapa nyumbani kwangu sio kwako. Sasa mimi sina muda wa mazungumzo, sijui manini nini, hapana. Kawaambie waondoke, sitaki kumuona mtu yeyote hapa nyumbani kwangu. Hamadi, najua una kiburi sana mme wangu, lakini kwa leo please zungumza vizuri na wazazi wangu. Hamadi akaniangalia tu, mwisho akatoka nje kwa haraka na mimi nikamfuata. She, nafikiri umekuja siku mbaya, mimi natoka na mke wangu Hadija. Alizungumza mume wangu kwa sauti ya dharau sana. Ah, kama mnataka pesa ya mchele hii hapa. Alizungumza Hamadi na kutoa noti kadhaa na kutaka kumkabidhi baba yangu. Hamadi mwanangu, wala sikuja kwa ajili ya pesa. Nimekuja kwa ajili ya mazungumzo kati yako na mwenzako hapo juu ya matatizo yenu ambayo yanaendelea. Alizungumza baba yangu kwa sauti ya utulivu yenye hekima ndani yake. Kwa kuwa binti yako ndio alikwambia, basi zungumzeni, mkimaliza ondokeni. Alizungumza Hamadi kisha karudi chumbani kwake na Hadija wake. Baba yangu alijikuta akichukia sana, akanyanyuka na kwa hasira akazungumza. Nikikanyaga kwenye hii nyumba yako tena, basi nafia mlangoni kwako. Nikikanyaga kwenye hii nyumba yako tena, basi nafia mlangoni kwako. Sitafanikia kuingia ndani. Kisha baba akamshika mkono mama na wakaanza kuondoka. Kwa haraka nikawakimbilia na kwenda kuwaomba radhi, lakini baba yangu alikataa kabisa kunisikiliza. Walai nilijikuta nikiwa na hasira sana.
Haraka nikarudi ndani na moja kwa moja nikaingia chumbani kwa Hamadi ambapo nilimkuta yeye na Ajija wakiwa wanatumasana tu. Hamadi, ni nini wewe? Ni nini kile umefanya kwa wazazi wangu? Watu maskini hawaruhusiwi kwenye hii nyumba. Ah, hapo Hamadi alinifanya niwe na hasira ya mbogo na kufikiria nikamchape kibao cha shavu au sijui nifanyaje. Nyie, kitendo cha mimi kumpiga Hamadi kiliniponza jamani. Hamadi alianza kunipiga pasi na kujali hali yangu. Yaani nilipigwa kuliko kawaida. Walai kipigo kilikuwa ni cha mbwa mwizi. Yaani Hamadi alinipiga utadhani anapiga mwizi, wala hakujali kuwa mimi ni mwanamke wake, lakini pia nabeba mtoto wake. Kipigo na maumivu vilinikolea, mwisho nilipoteza fahamu kabisa. Baada ya hapo nilikuja kuamka baada ya masaa mawili baadaye na kujikuta nikiwa sebleni. Bado nilikuwa na maumivu makali sana na sehemu nilikuwa nimelala kulikuwa na damu. Kulikuwa na damu za kutosha na zilikuwa zikinitoka sehemu zangu za siri. Mtoto wangu, mtoto wangu Hamadi, nilizungumza kwa huzuni huku nikipapasa tumbo langu. Nikajikongoja na kutafuta simu yangu na nilipoipata tu nikampigia rafiki yangu, yani yule Neha, na kumwomba msaada ili aweze kunisaidia, maana sikuwa na mtu mwingine na sikutaka kuwapa wazazi wangu wasiwasi. Neha bwana ni besti yangu kweli kweli. Nilimtumia location tu na baada ya muda alifika akiwa na mumewe. Kwa pamoja wawili hawa wakanichukua na kuniwaisha hospitali. Nilifika hospitalini na dokta akadhihirisha kuwa nimepoteza ujauzito. Nikasafishwa pale na kupelekwa wodini kwa ajili ya kuongezewa damu, kwani nilipoteza damu nyingi sana. Shamsa, sijakuzoea hivi shoga yangu, mbona kama umekuwa mzembe sana? Wewe sio yule Shamsa niliyekuzoea. Alizungumza Neha baada ya mimi kumsimulia mambo yote ambayo yanaendelea kwenye ndoa yangu. Neha, maisha yanabadilika sana. Hata hivyo Hamadi amebadilika ghafla tu. Simaanishi hivyo, namaanisha jinsi ambavyo umekuwa mzembe na kuvumilia haya manyanyaso. Shamsa, wewe ndio ulionifundisha kuwa imara, lakini pia kujipenda. Inakuwaje sasa hivi umekuwa hivi shoga yangu? Kwa kweli nilikosa majibu na kubaki nikilia tu. Baada ya muda mfupi, baba na mama yangu walifika pale wodini kwani niliwapatia taarifa. Muda huo huo ilikuwa ni saa 3 usiku. Huyu mmoja amekuja hapa? Baba yangu aliuliza baada ya tu kunijulia hali. Hajaja, nilijibu kwa sauti ya chini. Hii ndoa haipo tena na kesho atakupatia talaka zote tatu. Najua si jambo jema kwa Allah, lakini pia haya sio maisha ya ndoa ambayo Mungu ameandika. Alizungumza baba yangu akiwa anachukia sana na halimaanisha kile alichokuwa akizungumza. Kwa upande wa Hamad bwana, taarifa zilimfikia, lakini pia hakuona umuhimu wa kuja hospitali kuniona. Zaidi aliwasha na mziki pale nyumbani yeye na mwanamke wake, lakini pia na watoto wakiwa wanacheza. Kiukweli watoto wangu hawakuwa wakielewa kitu chochote kile, zaidi walikuwa wamepumbazika na upendo ambao baba yao amekuwa akiwaonyesha na jinsi ambavyo alikuwa akiwapa zawadi mfululizo. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi nikiwa hospitali, lakini pia nilikuwa nikiendelea vizuri sana. Majira ya saa 2 asubuhi baba yangu alifika hospitali. Lengo lake lilikuwa kuhakikisha kuwa napata talaka kutoka kwa mume wangu Hamadi. Huyu shetani wako hajaja? Baba aliniuliza. Ila nyie, baba yangu amechukia sana. Yaani baba yangu hakuwahi kutumia maneno machafu sana katika maisha yake, lakini sasa ni anazungumza kwa hasira na kutamka maneno machafu. Vipi kuhusu watoto wangu baba? Nilimuuliza baba yangu kwa hali ya utulivu sana. Watoto wamefanya nini? Yaani pale unabeba kila kitu kilichokuwa chako na watoto. Sijui kama Hamadi atakubali baba yangu. Baba aliniangalia mwisho akaniuliza, huyu daktari wako anasemaje kuhusu kutoka? Nimesharuhusiwa baba, kuna mtu namsubiria tu. Huyo mtu utawasiliana naye, kwa sasa twende huko kwa huyo shetani wako. Kwa utaratibu kabisa nikakaa wima na kuzungumza. Baba, saa hizi Hamadi atakuwa kazini kwake. Kokote aliko tunaenda. Unamaanisha nini baba? Yaani leo hii ni lazima hakupe taraka yako na tunarudi nyumbani, hakuna kusubiri. Basi na kufikiria mara mbili mbili nikajibu, siko tayari kuachana na mume wangu baba. Hata hivyo ni wewe uliniambiaga kuwa taraka si jambo jema. Si jambo jema kwenye maisha ya watu wawili ambao wameunganishwa na Mungu. Baba aliniangalia na kuniuliza, wewe umelogwa au? Sijalogwa baba, lakini siwezi kuachana na mume wangu tena ghafla hivi.
Baba yangu alichukia sana na kwa sauti ya kali akazungumza. Basi mimi sitakuwa na radhi na wewe tena Shamsa. Kama mimi ni baba yako basi utafuatisha kile ambacho mimi nakwambia. Baba yangu alimaliza kisha huyo akaondoka zake na kuniacha mwenyewe. Shamsa, akili yako iko sawa kweli? Alikuwa ni Neha ambaye aliingia wodini baada ya baba yangu kutoka, na ni wazi kuwa Neha alikuwa amesikiliza mazungumzo yangu mimi na baba yangu. Sio rahisi kunielewa, lakini haya ni maamuzi magumu sana kwa upande wangu. Ni maamuzi ambayo yanahitaji ukomavu wa akili. Nilizungumza kwa huzuni huku nikifuta machozi yalikuwa yakinitiririka kutoka kwenye macho yangu. Unamaanisha nini Shamsa? Neha aliuliza. Wasiwasi wangu ni kukosa watoto wangu. Neha, Hamadi ni mtu mwenye pesa sana, na ukiachana na pesa ana connection nzito sana. Unafikiri itakuwa rahisi mimi kupata watoto wangu? Hamadi anaweza kanipeleka mahakamani alafu nikashindwa kupata watoto wangu. Sina pa kushika, mimi sina hata sehemu ya kusema naweza nikapata msaada. Neha aliweza kunielewa na kwa huruma akanikumbatia kwa nguvu sana na kuniambia, hakikisha kuwa unakuwa imara, sawa? Usijali Neha. Baada ya muda Neha akanichukua na kurudisha nyumbani kwangu kisha akaondoka. Naweza nikasema kuwa kitendo cha Hamadi kunipiga mpaka kusababisha mimi kupoteza mtoto wangu kilinifanya nimchukie sana Hamadi. Yaani nilimchukia kuliko kawaida. Yaani sijui kama mnanielewa, lakini namchukia sana huyu mwanaume. Ulikuwa wapi? Hamadi aliniuliza pale tu nilipoingia nyumbani kana kwamba hajui kuwa nilikuwa hospitali. Kabla sijajibu swali lolote, ghafla watoto wangu walikuja na kunikumbatia kwa nguvu. We miss you mama. Walizungumza watoto wangu wakiwa na furaha kubwa sana ya kuniona mama yao. Mama amerudi sasa, niliwamiss pia. Hamadi alibaki akinishangaa tu. Kwa upande wangu, nilichukua watoto wangu na kwenda nao chumbani kwao na kuanza kucheza nao huku kiukweli walikuwa na furaha sana. Majira ya jioni nikaingia zangu jikoni na kuanza kuandaa chakula, na nilikuwa naandaa chakula changu na watoto wangu. Wife material huyo, alizungumza Hadija baada ya kuja jikoni na kunikuta nikiendelea mapishi yangu. Za jioni Hadija. Nilimsalimia tu maana sikuwa na kitu kingine cha kumjibu. Hamadi anataka kula makaroni leo na maini, lakini pia anataka na juisi ya embe, hivyo utaandaa. Alizungumza Hadija na kutaka kuondoka, ila kabla hajaondoka nikazungumza. Jiko hili ni kubwa sana Hadija, karibu upike. Shamsa, unatania sio? Yaani mimi ndio nipike? Yaani mimi ndio niharibu kucha zangu na wewe upo? By the way, wewe ndio mke kijakazi kwenye hii nyumba. We, nilijikuta nikichukia sana. Haraka nikamsogelea na kwa sauti iliyojaa maumivu nikamwambia, kuna siku utavaa viatu vyangu, lakini pia utaelewa huu msemo wa mwenzako akinyolea, tia maji nywele zako. Hadija akiniangalia kwa dharau ya hali ya juu, akanishushia na msonyo matata sana na kuondoka. Kwa kweli sikuona kana kwamba ana umuhimu kwa wakati huo. Nilichokifanya ni kumalizana na mapishi yangu na kwenda kuwalisha watoto wangu. Kwa mara ya kwanza watoto wangu walipata chakula wakiwa chumbani kwao, lakini pia walikula bila baba yao. Yaani niliamua kuishi maisha yangu tu. Na nilikuwa tayari kuondoka pale kwa mume wangu leo kesho, ile watoto wangu tu waliniweka pale. Nikiwa nimetulia zangu chumbani kwangu na peruse tu mtandaoni, ghafla mlango wangu ulifunguliwa kwa nguvu sana na Hamadi ndo aliingia. Ila mapenzi yakiisha, walai hakuna kitu ambacho unaweza kuogopa. Hamadi aliingia chumbani kwangu akiwa amevimba kama mbogo, lakini wala sikushtuka wala sikuogopa. Zaidi nikamwangalia na kuendelea kucheza simu yangu. Kwa hiyo ina maana unioni au? Hamadi aliniuliza. Pia sikujibu kitu, niliendelea tu na mambo yangu. Shamsa, nakuona siku hizi tangu umetoka hospitali, sijui wapi huko umekuwa. Yaani umekuwa na kiburi sana. Yaani umekuwa mtu wa tofauti sana. Sasa sikia, hizi dharau zako fanya, lakini kaa ukijua kuwa mimi ni mume wako, sawa? Hapo nilinyenyuka na kujibu, hilo siwezi kusahau, na siwezi kusahau kuwa wewe ni muuaji wa mtoto wangu. Hapo Hamadi alishtuka sana na kuniangalia kwa macho ya wasiwasi sana. Shamsa, Shamsa jina langu, sawa? Hamadi, hebu toka chumbani kwangu haraka sana, nataka kulala. Yaani unalalaje ukiwa humu ndani sote tujalala? Labda wewe na Hadija, lakini mimi na watoto wangu tumesha shiba na watoto wangu wameshalala. Unamaanisha nini kusema kuwa mmeshakula? Umekula chakula kutoka nje au? Nilimwangalia Hamadi kisha nikatabasamu na kujibu, mimi sio mtu wa kununua chakula, hasa likija swala la watoto wangu. Mimi kama mama nimeingia jikoni na kupika. Kwa hiyo umepika na mimi hujanihesabia wala Hadija, si ndio? Hamadi, kwani huyo Hadija ni pambo au?
Kwa haraka haraka, Hadija ni mke wako halali kabisa na anastahili kukuhudumia na kubeba majukumu yake kama mke. Nilishika nafasi yangu na sasa ni nafasi yake. Hamadi hakuamini kabisa kama ni mimi ndio namjibu majibu hayo. Kwa hasira ya hali ya juu akatoka nje na kubamiza mlango kama ana ugomvi nao vile. Ah, kuna namna niliona kuwa anatakiwa kuwa imara kama hivi, la sio kulialia ovyo. Siku ziliendelea kwenda huku nikiwa imara kuliko kawaida. Nilihakikisha kuwa siwi mnyonge, yani ni mwendo wa kukaza tu. Nikiwa nyumbani siku ya Jumatatu niliweza kupokea simu kutoka kwa Neha na akaomba tuonane. Kwa kuwa uoga ulishaniisha kabisa, nikatoka zangu na kwenda kuonana na Neha. Kuna kazi huko nimekutafutia shoga yangu. Sijui kama uko tayari kufanya. Nilimwangalia Neha kisha nikatabasamu na kuuliza, yaani nikatae kazi? Uwe. Neha, acha utani bwana shoga yangu. Yaani nataka kazi leo kesho. Nataka kumiliki pesa zangu mwenyewe na niwatoe watoto wangu pale. Na kuelewa, ndio maana najaribu kukusaidia. Hii sio kazi kubwa, lakini kwa kuanzia na ukiwa na akili utafanikiwa kufanya chochote kitu. Hebu ni kazi gani niambie nawe, natamani kuanza hata sasa. Ila wewe ni kazi ya gym. Na shemeji yangu ana gym kubwa sana na anafanya na watu wakubwa mno. Huwa analipa watu vizuri sana. Sasa nimekuombea uwe msimamizi wa pale kwenye usafi na mambo mengine. Wallahi nilijikuta nikicheka sana, yani sio kicheko. Maana da, unacheka nini sasa? Neha aliniuliza. Neha, unataka nikaharibu kazi za watu au? Yaani na huu mwili nawezaje kwenda kwenye gym ya watu? Nitaleta mfano gani kwa watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutengeneza miili yao? Shamsa, wewe mwanaume wako ameuharibu ubongo wako kwa kweli. Unajua siku ya kwanza pale hospitali mume wangu ndio alianza kukuona na akaniambia huyo msichana ana body nzuri sana. Imagine mume wangu ameshindwa hata kujizuia kama, yani imagine mume wangu ameshindwa hata kujua kwa wewe ni mama watoto. Imagine mume wangu ameshindwa hata kujua kama wewe ni mama watoto wawili. Shamsa, una shape nzuri sana rafiki yangu. Ni vile tu mume wako anatumia nguvu zote kukufanya ujisikie vibaya. Ah, unachezea kusifiwa nini? Nilijikuta nikianza kutabasamu na kwa aibu aibu huku nikiangalia chini. So, nitakutafuta kesho saa 4 asubuhi then nikupeleke sehemu husika dia, ili akakuone na bosi wako, maana mimi nishamaliza kila kitu. Asante sana Neha, Mungu akubariki mno. Tuliendelea kupiga stories zingine pale, kisha huyo nikarudi zangu nyumbani. Ikiwa ni majira ya saa 2 usiku nacheza na watoto wangu, muda huo huo Hamadi akaja na sauti yake kibabe akizungumza. Na mazungumzo na wewe Shamsa. Niligeuka na kumwangalia kwa muda, kisha nikawageukia wanangu na kuambia, endeleeni kucheza na kuja sasa hivi. Kisha nikanyanyuka na kutoka nje na moja kwa moja nikaenda kwenye chumba cha wageni ambacho nilikuwa nikikaa huko. Nafikiri ni muda mwafaka wa mimi na wewe kupeana talaka, alizungumza Hamadi baada ya kuingia chumbani na kufunga mlango. Nilimwangalia kwa muda kisha nikajibu, ni moja kati ya maombi yangu kila siku, lakini swali langu ni vipi kuhusu watoto wangu? Watoto wako? Hamadi aliniuliza kana kwamba hakuwa amenielewa. Ya, watoto wangu. Hamadi, hawa watoto bado ni wadogo sana, hivyo bado ni watoto wa mama. Watoto wangu watabaki hapa, hawawezi kwenda kuishi kwenye ufukara wenu huko. Mimi pia sitapokea talaka mpaka pale utakaporuhusu mimi kuondoka na watoto wangu. Unafikiri naweza kukaamini usalama wao mbele ya huyu mwanamke wako au wewe? Unafikiri kuwa naweza nikawazuru watoto wangu, si ndio? Hamadi aliniuliza huku akiniangalia na kunikazia macho. Vyote vinawezekana, lakini pia mimi kama mama nataka kuangalia makuzi ya watoto wangu. Shamsa, haya mapembe umeyatoa wapi? Kuna nini siku hizi? Yaani nini? Mbona unajiamini sana? Alizungumza Hamadi kisha akaondoka zake. Kwa haraka nikarudi chumbani kwa watoto wangu, lakini nikakuta wakiwa wameshalala, hivyo niliweka tu vitu vyao vizuri, kisha huyo nikarudi zangu chumbani kwangu. Asubuhi na mapema nikaamka zangu na kufanya usafi wa kila kona, kisha nikaandaa kifungua kinywa cha watoto wangu na mimi. Yaani humu ndani majukumu yangu ni watoto wangu tu, hao wengine ni watu wazima ambao watajiongeza. Leo sitaenda kazini, alizungumza Hamadi kwenye meza ya chakula ambapo mimi nilikuwa nikipata kifungua kinywa nikiwa na watoto wangu. Mama, hujaweka chai ya baba? Mtoto wangu mmoja mkubwa aliniuliza. Baba yuko kwenye mfungo kwa sasa. Yaani nilijibu mwenyewe halafu nikajikuta nikicheka. Yaani sijui kwa nini nilishindwa kujizuia kucheka. Hamadi alibaki akiniangalia tu kwa hasira sana, lakini pia alishindwa kunifanya chochote kile. Baada ya muda, siku basi watoto wangu ilifika na watoto wangu wakaondoka. Mbona uniulizi kwa nini siendi kazini? Hamadi aliniuliza na mimi nikamuuliza.
Kwa nini kuulize? Kwa sababu mimi ni mume wako. Point of correction dear. Sio mume wangu, ni mume wa wote. Yote sawa, mimi ni mume wako na lazima ujue hatua zangu zote. We Hamadi wewe. Hivi unajisikia lakini? Kama mimi ni mke wako na anastahili kujua hatua zako zote, mbona hukunishirikisha wakati unataka kumuoa Hadija? Mbona hukuwahi kunishirikisha kwa chochote kile? Hamadi, umefungua biashara kila kona, lakini naishia kuzijua kupitia mtandao wa jamii tu. Ushawahi kufikiria kuhusu mimi hata siku moja? Hamadi, hivi kila kitu unafanya siri. Unanihusuje wewe? Muda huo huo akaingia mama mkwe akiwa na wifi yangu, yani mama mzazi wa Hamadi, lakini pia na dada wa Hamadi. Muone kwanza, mdomo wake juu juu kama kasuku. Alizungumza mama Hamadi na ni wazi kuwa amesikia baadhi ya maneno yangu. Shikamoo mama, nilimsalimia. Ningepata mtoto kama wewe ningemtupa huko hospitalini walai. Alijibu mama mkwe wangu. Nikaona hizi dharau zimezidi sasa. Nikamwangalia kisha nikataka kuondoka haraka, akanirudisha nyuma na kunivuta mkono wangu. Ukinishika tena huu mkono ndio utajua maana halisi ya kuwa mke wa kwanza wa huyu kijana wako kichaa, tena mwenye ndoa ya mkeka. Nikajitoa kwenye mkono wake na kutaka kuondoka. We, wifi yangu si ndo kajichanganya na kunivuta jamani, he. Leo amejikanyaga. Nikamtuliza na kibao kizito sana cha shavu, yani na vile alivyokuwa mfupi, acha tu. Kwanza kila mtu alishtuka sana, maana wamezoea kunionea muda wote. Wamezoea kuniona mnyonge tu, hivyo leo ni mara ya kwanza wanaona huu kichaa wangu, ambao kwa kweli nilikuwa nimeuficha tangu tu nilipoingia kwenye penzi na kijana wao Hamadi. Maizangu iko hivi. Sawa mimi ni mtoto wa shehe. Sawa nimelelewa kwenye maadili ya kidini, lakini kwa upande mwingine mimi ni chizi. Yaani ni chizi mpaka tena. Yaani akili zangu ni shwa shwa. Ndio maana Neha alikuwa ananishangaa nimekuwaje. Hamadi, unamwangalia mke wako kafanya hivi? Alizungumza mama mkwe kwa sauti ya unyonge. Hamadi akajibu, hiyo ndio hali halisi kwa sasa kwenye ndoa yangu mama. Shamsa amekuwa mbogo. Shamsa amekuwa mbogo humu ndani, ndio maana nahitaji sana msaada wenu. We Hamadi, jamani, we naye mbona chizi? Yaani huyu msichana anaanzaje kukuendesha kama hivyo? Haya mambo ya taraka mmefikia wapi? Kufika wapi vipi mama? Na nimesha kuambia kila kitu. Kiukweli mama nachanganyikiwa. Huyu Hadija naye ndio ananivuruga kabisa. Yaani kaondoka jana usiku anasema hawezi kuishi hapa mpaka pale Shamsa atakapoondoka. Wakati mazungumzo yao yanaendelea, mimi nilikuwa zangu chumbani, kwani baada ya kumchapa kibao wifi yangu nikaondoka kwa mwendo haraka wasije kanichangia bure. Mwanafamilia walibaki kujadili hapo. Mimi nikajilaza zangu, sina hili wala lile. Yaani sijali lolote lile. Yaani siku hii familia ikinishika sijui nitalia kilio gani, maana nawapandisha hasira tu. Majira ya saa 3 asubuhi nikajiandaa zangu na nikaenda kwa Neha, kwani Neha aliniambia kuwa yupo njiani anakuja kunifuata. Kwa siku hii bwana nilivaa mavazi ya tofauti. Yaani nilivaa mavazi tofauti na yale ambayo nimekuwa nikivaa kila siku. Yaani mimi ni mtu wa kuvaa magauni marefu na makubwa sana, lakini muda mwingine ni madera ambayo yamepauka sana, kwani Hamadi aliacha kununulia nguo kitambo sana. Mavazi ambayo nilikuwa nimevaa alinunulia Neha yangu. Yaani huyu msichana Mungu amtunze tu. Nilipigilia jinsi yangu nzuri kabisa, nikavaa na topi yangu nyeupe, raba kali na kinainai changu, huyo nikatoka nje. Mtume jamani. Hamadi alishtuka baada ya kuniona vile nilivyovaa. Mwenyewe alikuwa akinizeesha tu, halafu muda huo anabaki akishtuka tu kana kwamba hana akili nzuri. Wewe, unaenda wapi mke wa mtu wewe? Mama mkwe aliniuliza. Niligeuka na kumwangalia na pasi na kuzungumza kitu, nikataka kuondoka lakini Hamadi akaniuliza kwa sauti ya hasira sana. Shamsa, unaenda wapi? Oh babe jamani, nilisahau kukwambia. Kama unavyojua mimi huwa sikufichi kitu eh? Naenda kazini mume wangu ili nisiendelee kuwa mzigo kwenye maisha yako. Tutaonana baadaye mume wangu, sawa? Nilijibu kisha huyo nikaondoka zangu. Mai zangu. Kwa nini hamkuniambia kama huko gym ni mambo ya mvurugano jamani? Yaani wakaka wa gym. Niseme tu ukweli, katika maisha yangu wote nilikuwa naamini kuwa Hamadi ndio mwanaume mzuri na mwenye mvuto kuliko wanaume wote wale, ila leo hapana kwa kweli. Hamadi ni toleo la mwisho. Yaani kama mwenye kiwanda cha mabati, basi Hamadi ni yale mabati ambayo yameharibika haribika, yani wakaka wa gym ni wazuri sana.
Mrembo, unatumia kinywaji gani? Maji tu yanatosha. Ah, acha zako bwana. Kwa nini unywe maji? Agiza chochote kile, hata ukitaka red wine unapata. Hapo kwanza mimi na Neha tukaangaliana na kutabasamu, na kwa haraka mkaka huyo akazungumza. Natania mwaya, sina pesa ya red wine, msije mkanikaba kwa kujua kwa amenitajiri bure. Alimaliza kuzungumza kisha huyo akaondoka zake. Wewe, hawa kaka mbona ni wazuri jamani? Nilimwambia Neha baada ya kubaki mimi na yeye. Ah, wewe tena. Unataka kusema kuwa hawa kaka wamempita Hamadi wako? Hebu achana na masuala ya Hamadi wewe. Yaani Hamadi naona kama anachekea chooni hivi. Ah, walai, hii ndio maana hali ya tembea uone. Muda huo Neha aliganda akiniangalia tu. Nilivyoona kuwa ananiangalia sana nikamuuliza, wewe mbona unaniangalia? Una shida gani? Naweza kusema sasa hivi ndio namuona Shamsa wangu. Huyu ndio Shamsa ambaye nilikuwa nikimfahamu. Imara, anajiamini, lakini pia mwenye tabasamu pana muda wote usoni mwake. Da, nilijikuta nikianza kupata huzuni. Ndoa yangu na Hamadi imebadilisha kila kitu kwenye maisha yangu. Labda kama kipindi kile nisingefanya ujinga, basi leo hii ningekuwa na maisha tofauti kabisa. Sijui kwa nini sikusikizaga watu ambao walikuwa wakinionya kuhusu Hamadi tangia mwanzo. Neha aliweza kuelewa huzuni yangu na kwa utulivu akazungumza. Hujachelewa Shamsa, una kila nafasi ya kutengeneza maisha yako. Ndoa sio kitu kibaya, lakini inategemea unakutana na nani. Kitu ninachoweza kusema kwa sasa, mkabidhi Mungu kila kitu kipenzi. Na kama Hamadi ndio fungu lako, basi muombe Mungu ambadilishe. Haya maneno nilikuwa nikiyatamani sana kuyasikia, lakini sikuwa na mtu wa kuniambia, lakini hatimaye mai wangu ameniambia. Basi muda ulisonga pale. Kisha mimi na bosi wangu tukakubaliana pale na kusaini mkataba, kisha mimi na Neha tukaondoka. Neha alikuwa ananielewa sana. Alikuwa anaelewa sana situation yangu. Kwa kutumia pesa yake mwaya akanipeleka na kunifanyia shopping ya nguo kadhaa ambazo zingeweza kunisaidia pale kazini kwangu. Baada ya kila kitu nikarudi nyumbani kwangu na kuendelea na majukumu yangu kama mama watoto wangu. Shamsa, ni muda wa wewe kuondoka humu ndani na kuniacha niishi kwa amani, alizungumza Hamadi baada ya kuja jikoni na kunikuta nikiendelea mapishi. Niligeuka na kumwangalia kwa muda kisha nikamuuliza, taraka zangu ziko tayari au? Shamsa, umekuwa na jeuri sana. Yaani badala ya kupiga hata goti na kuomba msamaha, ndio kwanza unaulizia taraka kweli? Sasa sikia, nikija kusikia kuwa una mwanaume mwingine nje, walai, yani nitakutoa hiyo shingo yako. Mimi sio malaya kama wewe Hamadi. Ghafla tu Hamadi akanivutia kwa nguvu sana na kunikunja na kuniuliza, umesemaje wewe? Shamsa, nafikiri umesahau kuwa mimi ndio mwanaume kwenye hii nyumba. Ngoja nikuonyeshe. We Hamadi, unajua unaniumiza. Nilalamika maana alikuwa ananiumiza sana. Kwa haraka Hamadi akazima jiko na kuanza kurudisha chumbani. Tena alikuwa akinipeleka kwenye chumba ambacho alinifukuza na kubaki na Hadija. Hamadi, unaniumiza mwenzio. Wewe si kiburi, wacha nikuonyeshe mimi ni nani humu ndani. Kwanza kufika tu sebleni nilianza kuchezea kichapo cha kutosha. Tena leo hii nilipigwa mbele ya watoto wangu ambao walibaki wakilia tu pasi na kuwa na msaada wowote ule kwangu. Baada ya kipigo cha muda mrefu nililegea mwili mzima, sikuwa hata na nguvu ya kujisogeza. Hamadi akanipeleka mpaka chumbani kwenye kitanda. Hamadi, unataka kufanya nini? Na hili jina la Hamadi ikome kwenye midomo yako, sawa? Mimi ni mume wako na iwe mwanzo na mwisho kuniita Hamadi. Niite mume wangu, niite mume wangu, sawa? Hamadi please, ushanipiga vya kutosha. Hamadi please, umeshanipiga vya kutosha. Hamadi wala hakujali. Alichofanya ni kusogea karibu yangu na kularua kijora changu kilichokuwa nimevaa. Bila hata kupoteza muda akaanza kuchezea na mwili wangu mpaka pale alipoona kuwa ameridhika. Hamadi, unataka kuniua au? Nilimuuliza baada ya kuona anatumia nguvu sana juu yangu. Shamsa, leo kufa ufi, ila cha moto utakiona. Majirani nafa jamani, hebu njooni mnisaidie. Nisaidieni jamani. Nyie, nilianza kulia kama mtoto mdogo na kuomba msamaha mfululizo, lakini kilio changu kilikuwa kama ni sauti ya chiriku kwenye masikio ya Hamadi. Hamadi hakuweza hata kunihurumia, zaidi alinitumia anavyotaka. Nilijua kuamka siku nyingine kabisa nikiwa kitandani mtupu kabisa. Mwilini nilikuwa na maumivu makali sana, lakini pia nilikuwa nikiumia mno. Yaani nilikuwa na uchovu wa kutosha kutokana na kipigo, lakini pia ni kazi nzito ya usiku kucha. Muda huo huo akaingia Hamadi akiwa na tray aliyoweka kifungua kinywa.
Nikijikaza na kunyanyuka, lakini Hamadi akawahi na kufunga mlango na kuniuliza, unataka kwenda wapi? Ni muda wa kuandaa watoto wangu waende shule. Hamadi akaniangalia kwa muda kisha akaniuliza, hivi ukiniangalia unaniona kama baba mjinga sana, si ndio? Ukiniangalia unaniona kama mimi siwezi kuandaa watoto wangu? Sijamaanisha hivyo Hamadi. Hata hivyo ni asubuhi. Sasa siwezi kuendelea kubaki kwenye chumba chako wewe na Hadija. Hamadi akanishika shingo yangu kwa nguvu na kuniambia, sema mume wangu, sema. Kwa sauti ya tabu nikajikaza na kusema, mume wangu. Hamadi akanisukuma kwa nguvu sana nikaanguka chini kama mzigo wa lai. Ila huyu mwanaume ni zaidi ya shetani jani. Kikweli siwezi hata kumsamehe. Takataka wewe, eti Hamadi, mimi ni mume wako sawa? Tena shukuru Mungu licha ya umaskini wako na ukoo wako mzima, still nimekuoa na kupatia watoto wazuri mahandsome wa kwenda. Please mume wangu, niache nikaandae watoto. Kwa taarifa fupi tu, saa hizi ni saa 6 kasoro binti, sawa? Watoto wako shule kitambo sana. Mwenyewe umekaa hapo nadhani sasa hivi ni saa 12 sijui. He, macho yalinitoka kama fundi saa. Yaani fundi saa aliyepoteza nati. Yaani siku ya kwanza kazini ambapo natakiwa kufika saa 12 asubuhi, hatimaye ni saa 6 mchana ikanikuta nikiwa nyumbani kwangu. Nifungulie mume wangu. Hamadi akaniangalia na kwa utulivu kabisa huku akivutavuta mashavu yangu akazungumza. Kuanzia sasa maisha yako ni humu ndani. Yaani wewe na mimi, mimi na wewe. Hao wewe wako waliokuwa wakipatia jeuri huko nje watakutafuta kama tochi. Ah, Hamadi hakuwa kutania jamani. Yaani alihakikisha kuwa anafanya maisha yangu yanakuwa tabu sana. Wiki mbili ziliisha nikiwa sijatoka ndani ya chumba changu jamani. Nilikuwa ni mtu wa kukaa sehemu moja. Yaani ndani ya siku zote hizo sikuwahi kuona watoto wangu wala kusikia sauti zao, lakini pia kujua hata simu yangu iko wapi, labda ingenisaidia kwa namna moja au nyingine. Hamadi, imetosha sasa, nataka kutoka nje, utanifungia humu mpaka lini mme wangu? Nilimwambia Hamadi, na muda huo huo ndio kwanza alikuwa akijiandaa kwenda kazini. Hamadi aliniangalia kwa muda kisha akasema, yaani wewe kutoka humu ndani mpaka akili yako ikae sawa na ujue kuwa mimi ni mme wako na sio Hamadi, mpaka ujue kuwa nastahili heshima. Nipe taraka yangu Hamadi, nimechoka. Niliumia sana na kuomba tu taraka yangu, maana nilianza kukiona kifo changu kabisa. Yaani Hamadi hakuwa na huruma na mimi hata kidogo. Imagine unafungiwa ndani kama hivyo alafu kila siku ni mlo mmoja tu. Kiukweli nilianza kuchoka mwili na afya yangu ilianza kudorola. Kuhusu talaka nimegaili, siwezi tena kukupa talaka. Hamadi please, naomba talaka yangu, mimi siwezi tena, nimeshindwa. Nikianza kulia huku nikiwa nimepiga goti na kushikilia miguu yake, maana mambo sio mambo kabisa kwa upande wangu. Hamadi alicheka sana na kwa kejeli ya hali ya juu akazungumza. Shujaa umekuwaje tena? Hautapambana kwa ajili ya watoto wako? Wewe si ulisema huwezi kutoka huku kwa ajili ya watoto wako. Sasa nini kimekubadilisha akili? Ni kweli nahitaji sana kuondoka na watoto wangu, lakini siwezi kuendelea. Naweza nikafa kabisa nikiwa ndani ya hii nyumba, alafu watoto wangu wakabaki na baba tu. Hivyo ni bora nikatoka nje, alafu nikajua kupambana kwa ajili ya watoto wangu baadaye. Watoto baki nao, baki nao Hamadi. Wewe ni baba yao, najua utawalinda na kuwalea vizuri sana. Nilijibu kwa utulivu wa hali ya juu, ingawaje moyoni mwangu nilikuwa nikiumia sana. Sawa, alijibu Hamadi, kisha akaendelea na shughuli yake na kujiandaa. Hamadi alijiandaa, alipomaliza kuondoka akanifungia tena ndani. Siku hii bwana sikutulia kabisa. Nilihangaika huku na huku kwa ajili ya kunisaidia, lakini nilishindwa kabisa, ukizingatia mwili wangu ulikuwa dhaifu sana. Majira ya saa 3 asubuhi ghafla mlango wa chumbani kwangu ukafunguliwa na Hamadi ndio kwanza alikuwa amerudi. Kuanzia sasa we ni mbwa huru, alizungumza Hamadi. Kwanza nikamwangalia na kwa hasira nikamuuliza, mbwa? Yaani mbwa? Ya, mbwa, unataka uwe nani? Nimekufuga vya kutosha na sasa unaweza kwenda. Ila sharti langu ni moja tu, kaa mbali na watoto wangu Shamsa. Nyie, macho yalinitoka walai. Ila huyu kaka bwana hataki kabisa nitokee hapa nyumbani kwake, ila huyu kaka bwana hataki kabisa nitokee hapa nyumbani kwake. Ni vile tu ajui kuishi na watu, maana kila siku anakuja na vikwazo vipya. Kingine, we bado ni mke wangu, sitakupa talaka hata moja, na ole wako ni kuone na mwanaume mwingine huko nje, utajuta. Nikibaki nikitoa macho tu.
Kikweli Hamadi alijipanga kunikomoa tu. Hakuna kitu kingine kwake. Kwa kweli nilikuwa nahitaji kutoka nje, nikajikuta nikikubali tu. Tayari nilikuwa niko nje. Nikisema nje namaanisha nje kweli. Yaani getini kabisa na mabegi yangu. Yaani Hamadi alinifukuza kabisa na kila kitu changu isipokuwa watoto wangu. Ila maisha ya kuwa mama wa nyumbani yaliniharibu kila kitu. Just imagine, sina hata mia mbovu mfukoni. Najua watu watashangaa, wataniuliza ina maana haukuwa ukisave. Iko hivi. Hamadi ni yule mwanaume ambaye anaenda sokoni mwenyewe akupi hata shilingi 50. Nikaweka begi langu chini na kaanza kutoa vitu huku na huku nikitafuta simu yangu. Mungu mwema jamani, niliweza kuipata chaji yangu na ilikuwa na chaji kidogo sana. Kama kawaida mwaya, msaada wangu wa kwanza alikuwa Neha. Yaani sina mtu mwingine zaidi ya Neha. Nikampigia na kwa sauti ya kilio nikamuomba aje nyumbani kwangu kunichukua. Nyie, bado nitaendelea kusema kuwa Neha ni zaidi ya rafiki kwangu. Imagine hakujali kuwa ni usiku sana. Baada ya muda yeye na mume wake waliwasili pale nyumbani na kunikuta nikiwa nimejikunyata getini nikijililia mwenyewe kwani nilikuwa na maumivu makali sana. Huyu mume wako ana shida ya akili au? Mume wa Neha aliniuliza, maana ni mwanaume mwenzie lakini hamuelewi kabisa. Neha akamwangalia mume wake kisha kwa utulivu sana akajibu, "Babe, hebu relax, ni muda wa kumsaidia Shamsa kwanza." Bado kwa pamoja wakapanda kwenye gari na safari ikaanza, tukaondoka. Walai kuna watu wanaishi bwana. Hii nyumba anayoishi Neha ni hatari jamani. Kwani pesa sijui wanatoa wapi hawa watu? Karibu sana Shamsa, Neha alinikaribisha. Moja kwa moja nikapelekwa kwenye chumba cha wageni, nikakabidhiwa kila kitu muhimu na wakaniacha nipumzike. Hatimaye asubuhi ilifika nikiwa sijapata hata lepe la usingizi usiku kucha. Basi nikaoga pale na kutoka zangu nje ili niweze kuwasaidia kazi moja mbili tatu. Wewe tena, mbona umewahi kuamka? Neha aliniuliza. Muda huo yeye na mume wake walikuwa wakifanya usafi wa nyumba yao. Walai nilijikuta nikianza kuwaonea wivu, walai, yani nilipata wivu mkubwa sana. Nikiwa bado nawaangalia na kutabasamu peke yangu, ghafla hodi ilisikika mlangoni. Na muda huo huo akaingia Hadija, yani mke mwenzangu. Macho yalinitoka na kubaki nikimshangaa tu, kama vile nimeona kitu cha ajabu. Oh Hadija, karibu sana. Mume wa Neha alimkaribisha Hadija kwa bashasha ya hali ya juu. Ni nani yako hao kwani? Nilijiuliza kimoyomoyo maana walionekana kumchangamkia sana. Asante bosi, alijibu Hadija huku akikopesha macho yake asiweze kuniangalia. Neha akasogea karibu yangu na kuzungumza. Shamsa, huyu ni Hadija, ni personal secretary mume wangu. Mara nyingi huwa anakuja hapa nyumbani, kwa hiyo tarajia kumuona mara kwa mara. Yani huyu msichana, kwa hiyo kila kona ninayoenda na yeye yupo, si ndio? Ah, Hadija, huyu ni Shamsa, ni dada yangu kipenzi kabisa. Yani huyu ndio kila kitu kwangu. Alizungumza Neha na kuniachia busu kwenye shavu langu. Kiukweli nilijikuta nikitabasamu tu na nilifanikiwa kuona uoga kwenye uso wa Hadija. Karibu sana Hadija. Nilimkaribisha kinafiki kabisa. Nisiwe muongo, huyu msichana nimemchukia sana. Si kwa sababu ameolewa na mume wangu, hapana. Ni kwa sababu ananidharau sana na anajiona yeye ni bora kuliko mimi. Hakuna mtu anayependa dharau kwa kweli. Baada ya muda, mume wa Neha akaja na faili fulani hivi na kumkabidhi Hadija. Akazungumza naye mawili matatu kisha Hadija akaaga na kuondoka. Kwa upande wangu nilianza kuwasaidia kazi za hapa na pale, na baada ya muda tukaungana kwenye meza ya chakula. Nafikiri mimi niwaache sasa. Nilizungumza baada ya kumaliza kunywa chai, lakini pia baada ya kusafisha vyombo. Utuache ukiwa unamaanisha nini labda? Mume wa Neha aliniuliza. Ah, shemeji yangu, naenda nyumbani kwetu. Nitakuwa nikija kuwasalimia siku zote. Ah, mimi ninachojua ni upo na sisi hapa siku zote mpaka pale utakapoweza kuwa imara, au wewe unasemaje? Ah, hapana shemeji, nimezungumza na wazazi wangu jana usiku na wamesisitiza sana kuwa nirudi nyumbani. Niliamua tu kudanganya, lakini nisingeweza kukaa kwenye ile nyumba ambayo rafiki yangu ameolewa. Bora ingekuwa kwao au labda angekuwa single. Ah, hapo sawa. Basi wote wakubaliana na mimi na baada ya muda nikaitiwa Bolt pale na safari ya kwanza kwenda nyumbani ikaanza. Ah, mtoto akinyea mkono huwezi kuukata bwana.
Unaosha tu kisha mkono unaendelea na kazi yake. Wazazi wangu walinipokea kwa mikono miwili pasi na kujali kuwa niliwakosea au nilikuwa mkaidi. Nilitulia wiki moja nyumbani na kutuliza akili yangu nyumbani, kisha nikaanza kazi kule gym. Siku ya kwanza kiukweli kazi niliona kuwa ni ngumu sana, lakini kwa kuwa nilikuwa nahitaji kuwa independent woman, nilijikaza nikafanya kazi kwa bidii na kwa uwezo wangu wote. Mwezi mmoja ukapita nikiwa nimeshazoea kazi yangu. Nilianza kuzoeleka na watu na walinipenda sana kutokana na ucheshi wangu na uongeaji wangu. Yaani mimi ni mwongeaji, naongea kama chiriku alafu ni mtu mmoja fani sana. Kwa mara ya kwanza jamani nikapokea mshahara wangu, nyie. Nisiwe muongo, yani ndio mara ya kwanza namiliki 10,000 nyingi kama hizi. Najua mtanishangaa lakini ndio kwa mara yangu ya kwanza. Kwa kuwa nilikuwa na pesa, siku hiyo nikafunga safari na kwenda shuleni kwa watoto wangu kwa ajili ya kuwaona. Maizangu, mtoto ni mama, mimi nawaambia, yani watoto wangu walikonda sana, lakini pia walipoteza nuru kabisa. Ukiwaangalia tu unaona kuwa hawana raha. Mama, njoo tuchukue tu, anti anatupiga sana, alizungumza Hussein, mtoto wangu wa kwanza. Mimi kama mama yao nilijikuta nikiumia sana. Niliwatuliza watoto wangu na pale kisha nikawapatia zawadi zao ambazo nilikuwa nimewanunulia. Hakikisheni baba yenu azioni wala anti yenu, sawa? Sawa mama, walijibu watoto wangu kisha wakanikumbatia kwa nguvu sana. Kwa kuwa nilipewa muda mfupi tu wa kuzungumza nao, basi sikuchukua muda mrefu nikaaga na kuondoka. Kitendo cha kutoka tu nje ya geti la shuleni kwa watoto wangu, nilijikuta nikilia sana kama mtoto mdogo vile. Kiukweli watoto wangu wanateseka sana. Majira ya saa 3 usiku nikiwa nyumbani kwetu chumbani, ghafla niliweza kusikia zogo likitokea nje. Haraka nikatoka nje na kukutana na Hamadi akizozana na wazazi wangu. Ehe, nilikuwa nakutaka mjinga wewe. Shuleni kwa watoto wangu ulienda kufanya nini? Hamadi aliniuliza baada ya kuniona. Shamsa, rudi ndani. Mama yangu aliniambia akiwa na wasiwasi sana. Alikuwa na wasiwasi kuwa Hamadi anaweza kanipiga. Usijali mama, huyu si amezoea kunipiga, amezoea kuninyanyasa. Sasa leo niue nikiwa nyumbani kwetu. Yaani hakikisha unanimaliza kabisa. Si mnajua tena mambo ya uswazi, yani dakika mbili mbele tatu. Watu wakaja, watu wakawa kama wote. Kule nyumbani kwangu nishazoea nagombanaga na Hamadi ndani ya geti tu, lakini leo ni mbele ya kila mtu. Shamsa, beba kila kilichokuwa cha kwako tunaondoka, usahau kuwa wewe ni mke wangu mimi. Ila kuna kitu sikielewi kuhusu Hamadi. Yaani kuna muda naonaga kabisa huyu kaka kidogo kichwani hakuna kitu. Yaani ni kama dishi limeyumba hivi. Hakuna sehemu naenda. Tena jiandae muda na saa yote ile nakuja kuwafuata watoto wangu. Tuliendelea kutupiana maneno pale huku na huku. Kwa upande wa babangu aliamua tu kurudi ndani na kulia na Mungu wake, maana mambo ni kama yamekuwa mazito kwa upande wetu na yote haya yamekuwa sababu yangu mimi. Hamadi alipoona kuwa nimekuwa mkaidi sana, akanishika mkono na kuanza kunivuta akitaka kunipandisha kwenye gari yake. Kabla hajafanikisha, ghafla gari kali sana ikapaki kwenye eneo hilo na akashuka mkaka fulani hivi. Mkaka handsome kuliko kawaida na sikuwahi kumtia machoni hata siku moja. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona. Moja kwa moja mkaka huyo akasogea nilipo na kunivuta kwa nguvu sana. Hamadi sinataka kujionyesha kwa yeye ni kidume. Kwa mara ya kwanza Hamadi akachezea ngumi moja nzito iliyomfanya aanguke chini. Kwanza nilishtuka sana na kujiuliza, huyu ni nani na kwa nini anaingilia ugomvi ghafla hivyo? Basi na kuuliza kitu chochote kile, nikaa namwangalia tu. Ukiachana na hivyo jamani, huyu jamani si ni umalaya au ni kitu gani? Nilijikuta nikiganda na kumwangalia uzuri wa huyu mkaka. Mkaka huyu ambaye alionekana kuwa serious sana kwa wakati huo. Hamadi alinyanyuka akiwa na hasira sana na pasi na kuzungumza kitu chochote kile, akapanda gari yake na kuondoka. Mimi sasa nilibaki nikiwa nimeachia mdomo wazi na kushangaa mkaka huyu ambaye alinipatia msaada. Au malaika huyu? Nilibaki nikiendelea kujiuliza tu, ingia ndani. Ah, huyu mkaka jamani, hii sauti mbona nzito? Jamani ananichanganya mjue. Yaani ananivuruga kabisa mtoto wa shehe. Kwa mwendo wa kigentleman mkaka huyu akasogea kwenye gari yake, akapanda na kuondoka. Aya, na wewe ndani huko.
Mama yangu alinifokea baada ya kuona kuwa nimeganda tu. Hapo ndo nikashtuka na kwa haraka nikaingia ndani na moja kwa moja nikataka kuingia chumbani kwangu. Lakini mama yangu alinisimamisha na kuniuliza, yule mwanaume ni nani? Muda huo mama yangu alikuwa amechukia sana, yani acheki na mtu yeyote yule. Yani mama alikuwa anaona kama nawaletea madrama hivi. Simjui mama, nilimjibu. Shamsa, nitakupiga ujue. Yule mwanaume ni nani? Yaani hatujamalizana na huyu jambazi wako unataka kutuletea jambazi lingine, si ndio? Nyie. Mama yangu alinichekesha na nikajikuta nikicheka tu walai. Kwa hasira mama akavua kiatu chake na kunirushia. Kwa kuwa nimecheza sana rede, nikakwepa na kukimbilia chumbani. Siku iliyofuata nilijiandaa mapema sana na kuwahi ofisini kwangu. Siku iliyofuata nilijiandaa mapema sana na kuwahi kazini kwangu, maana najua kabisa wazazi wangu wangeniweka kikaangoni kwa ajili ya yule mkaka ambaye alikuja kunisaidia usiku. Nilifika kazini na moja kwa moja nikaenda upande wa majukumu yangu. Nikiwa naendelea majukumu yangu, nikasikia salamu kutoka kwa nyuma yangu. Za asubuhi Shamsa. Ilikuwa ni sauti moja nzito sana, lakini pia haikuwa ngeni masikioni kwangu. Haraka nikageuka na kuangalia ni nani. Jamani, uso kwa uso na mkaka ambaye alinisaidia usiku uliopita. Wewe. Nilishtuka kwa mshangao wa hali ya juu. Ni mimi, unaendeleaje? Aliniuliza kana kwamba mimi na yeye tunajuana. We nani sasa? Nilimuuliza. Mkaka huyo akatabasamu na kujitambulisha. Wala Max. Walai sikuelewa kabisa. Kiufupi muonekano wake ulinichanganya mpaka nikawa nahisi kama anaongea Kikorea hivi. Ndio nini sasa? Nilimuuliza. Mkaka huyo akanisogelea karibu kabisa na kunishika mabegani, kisha kwa sauti ya kusisitiza akasema, naitwa Max. Ah. Niliishia kuitikia tu huku nikiendelea kumkazia macho tu, na vile alinisogelea karibu, yani na kunishika mabega yangu ndio kabisa kabisa. Yani nilikwisha. Kwanza mapigo ya moyo wangu nayo yaliongezeka kasi, yani mapigo ya moyo wangu yaliongezeka kasi, yakawa yanadunda mfululizo. Sikuwa najua natakiwa kuzungumza nini, yani alinichanganya akili yangu kwa muda mfupi sana. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo iliguna na kutushtua sana. Haraka tukageuka na kuangalia. Oh, Neha. Nilijichekesha baada ya kuona kuwa ni Neha. Kwa haraka nikajitoa karibu na huyo mkaka na kwenda kusimama karibu na Neha. Na waona wenyewe. Alizungumza Neha kwa sauti ya chini sana ambapo mimi tu ambao nilisikia. Unaona nini na wewe? Nilijibu huku nikijichekesha maana ni aibu walai. Yaani kwa haraka haraka mtu unaweza kusema kuwa mimi na huyu mkaka tuna mahusiano. Neha, tuonane huko. Alizungumza huyu mkaka ambaye alijitambulisha kama Max, kisha akashika njia yake na kuelekea ofisini kwa bosi wangu. Kwa haraka nikazungumza. Hakujafunguliwa huko, bosi bado hajafika. Neha akaniangalia kwa muda kisha akacheka sana na kusema, hebu njoo huku binti. Mie tena nimeitwa, kwa nini siende? Kwa mwendo wa haraka nikaenda na sijui hata ufunguo walitoa wapi wawili hawa. Haraka kafungua na kwa pamoja tukaingia ndani. Funguo umetoa wapi jamani? Niliamua kuuliza tu maana naona mapicha picha tu. Binti, hebu tulia. Naona kama vile una wasiwasi sana. Relax babe. Hebu kula hizi ndizi kwanza, nyama ziko chini. Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana maana bosi wangu aliniambia kuwa ofisi hiyo ni mimi tu na yeye ambao tunaruhusiwa kuingia. Sasa nashangaa hawa wanaingia na funguo wamezitoa wapi? Shamsa, huyu mbele yako ni Max, lakini pia ndio mmiliki halali wa hii gym. Alizungumza naye baada ya kuona kuwa nimekuwa ni mtu wasiwasi sana. Na yule mwingine je? Niliuliza. Yule pia ni bosi wako, lakini huyu ndio mmiliki. Yule na huyu ni mtu na kaka yake. Bwana Max alikuwa huko kwenye nchi za wenyewe na amerudi jana usiku. Na jana tukaja nyumbani kwenu usiku kuambia kwamba sasa utakuwa na Max hapa ofisini, lakini tulikuta hali sio shwari kabisa. Hapo sasa ndo nilielewa kuwa usiku wa jana Max alifika pale nyumbani akiwa na Neha. Maisha yaliendelea na niseme kuwa Max alikuwa ni rafiki yangu sana. Yaani ni mkaka mzuri sana, ana pesa ndefu lakini pia mwenye utu sana. Sijui niwaambie nini but huyu kaka jamani, Mungu akinipa tu kama huyu nitakuwa wife material zaidi ya nilivyokuwa kwa Hamadi. Miezi ilipita na niliweza kutunza pesa baadhi, na moja kwa moja nikaamua kufungua mashtaka kwa ajili ya talaka na pia kwa ajili ya kupata haki ya kulea watoto wangu ambao walikuwa wakinyanyasika sana kwenye mikono ya Hadija. Nikiwa kazini busy kabisa na kazi zangu, mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu akaja na kuniambia Kuna mgeni wako hapo chini dia. Sawa. Nilijibu kisha nikajiweka sawa na kutoka nje. Kwanza nilishangaa sana baada ya kukutana na dada wa Hamadi, yani Sabra. Sabra. Nilimuita kwa mshangao maana ni ghafla, halafu ni mtu ambaye kila siku tunagombana na tunatupiana maneno, na kama mnakumbuka mara ya mwisho nilimpiga kibao mbele mama yake, lakini pia ilikuwa mbele ya Hamadi. Wifi yangu mwenyewe huyo jamani, alizungumza Sabra na kutaka kunikumbatia. Ah, mi jamani, sinaga unafiki kwa kweli. Waziwazi nikakataa kumbato lake na kumuuliza, haya, una shida gani? Wifi yangu, hata unikaribishi nije huko jamani, nikaone unavyofanyia kazi, hata tupate wasaa mzuri wa kuongea. Nilimwangalia kwa muda na kumwambia, una hakika umekuja hapa kwa ajili yangu au? Ya, nimekuja kwako wifi yangu, mrembo wakati wote. Sabra, unaweza kwenda sasa, muda wa drama uliishia kule kwa kaka yako. Nilizungumza na kutaka kuondoka, lakini ghafla Sabra akazungumza. Ni kuhusu kupata haki ya watoto wako. Hapo ni kama alinigusa hivi, nikasimama na kugeuka nyuma. Kwa mwendo wa taratibu nikamsogelea Sabra na kwa sauti ya chini yenye usiri sana nikamwambia, katika vitu ambavyo sitaki utani kabisa basi na watoto wangu. Sabra, kaa mbali na mambo ya watoto wangu, sawa? Wala sikutaka kupoteza muda. Kisha huyo nikaondoka na kurudi zangu kazini. Kabla sijaanza kufanya chochote kile, ujumbe mfupi wa simu ukaingia kwenye simu yangu na ulitoka kwa Sabra na ulisomeka hivi: mimi ndio naweza kusaidia wewe kupata watoto wako. Hivyo kama utahitaji msaada, nipo tayari kusaidia wifi yangu kipenzi. Nakupenda sana. Kuna watu aibu hawana jamani. Yaani huyu Sabra ni mmoja kati ya watu ambao wamenichochea sana ndoa yangu kuwa ya moto. Kuna kitu sikuwahi kuambia. Sabra huyu niliishi naye pale nyumbani kwangu kwa kama mwaka mmoja hivi. Cha moto nilikiona. Sabra alihakikisha kuwa kila siku nalia. Alihakikisha kuwa amani kwangu ni kitu cha ajabu sana. Alafu leo hii anataka kujifanya kuwa yeye ni msaada kwangu. Nikiwa nimeshikilia simu yangu, ghafla muda huo huo alikuja mtu na kunishika begani. Walai nilishtuka sana na kujikuta nikitupa simu ile chini. Uko sawa kweli? Max aliniuliza, yani bosi wangu. Ya, niko sawa, nilijibu kwa sauti ya wasiwasi sana. Njoo pumzike huku, alizungumza bosi wangu, kisha akanishika mkono moja kwa moja akanipeleka ofisini kwake na kunipatia maji ya kunywa. Hebu pumzika kwanza, alizungumza Max, kisha akatoka nje. Kiukweli siku yangu ilikuwa ngumu sana. Nilijikuta nikiwazia sana watoto wangu. Kuna namna nilitamani hata kwenda kuwaona, lakini sikuruhusiwa, kwani kesi ndio kwanza ipo mahakamani. Majira kama ya saa 2 usiku hivi, muda ambao nilikuwa najiandaa kwenda nyumbani, Max alikuja na kuomba kunirudisha nyumbani. Kwa wakati huo mimi na Max tulikuwa tumezoeana sana, hivyo sikuweza kukataa na haraka nikakubali, na safari ya kwenda nyumbani kwetu ikaanza. Kwa kuwa nilikuwa na mawazo sana, hata sikuwa naangalia gari ilikuwa inaelekea wapi. Ghafla nikajikuta tu niko nje ya jumba la sinema. Uko wapi? Nilimuuliza Max. Hauko sawa Shamsa. Hivyo basi nafikiri hapa pataibua mudi yako kuwa nzuri. Max bana, usingejichosha, ningeenda tu nyumbani kupumzika. Usijali, we ni mtu wangu wa karibu sana, sawa? So relax and let's go baby girl. Ila nyie, huyu kama anajua kucheza na akili yangu. Mwenyewe nikajikuta nikitabasamu na kwa pamoja tukaingia kwenye jumba la sinema. Nilitaka kusahau bwana, hata kama mimi ni mtu mzima, lakini nyumbani kwetu, nyumbani kuingia ndani mwisho saa 3 usiku. Yaani ikipita tu muda huo tafuta pa kulala tu, maana moto utauona. Basi nikachukua simu yangu na kumwambia mama kuwa nitalala kwa Neha, kwani mama yangu anamjua Neha. Mimi na Max tuangalia movie pale na movie ikaja kuisha saa 7 kasoro usiku. Neha hapokei simu. Nilimwambia Max huku nikiwa natamani hata kulia. Yaani mimi nilipanga nikitoka hapo niende kulala kwa kina Neha. Picha linaanza kwa Neha, ye mwenyewe hapokei simu. Nilijitahidi kupiga simu mfululizo, mwisho Neha akapokea. We nawe, hata hujaniambia mapema, mimi nipo huku ukweni shoga yangu. Shemeji yangu mdogo anamvisha mchumba wake pete. Sasa itakuwaje? Kweli nguo ya kuwazima estili. Haya jamani wahenga, malizieni msemo huo. Yaani leo ndo nitajua sijui kabisa. Twende kwangu, alizungumza Max. Niligeuka na kumwangalia sana, mwisho nikacheka. Unacheka nini sasa? Na mimi nakwambia ukweli, kama hutaki kwenda kwangu, basi twende tukagonge kwa babako. Acha bana. Mpaka nilipofikia hapo jamani, sina chaguo.
ni kwenda kulala tu kwa Max. Basi safari ikaanza pale na moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa Max. Mkaka watu akiwa busy na kuendesha gari, mimi nilikuwa busy kuangalia uzuri wake tu. Nisiwe muongo, nimemtamani huyu mkaka sio kidogo. Majirani, hebu mnisaidie jamani, nisaidieni kumwambia kuwa ikiwezekana awe wangu tu, au mtaki shemeji jamani. Hatimaye tulifika nyumbani kwa Max nyie. Macho yalinitoka na kubaki nikishangaa tu, maana huo mjumba ulikuwa mkubwa. Baada ya muda geti lilifunguliwa na Max akaingiza gari yake ndani. Karibu sana Shamsa. We, kwanza subiri, ulikuwa unajenga nyumba au ikulu? Max akaniangalia kwa muda kisha akacheka sana kuniambia, we mjinga sana ujue. Sasa ikulu iko wapi hapa? Binti, hebu shuka twende huko ndani. Max, nilimuita kwa sauti ya utulivu sana, akageuka na kuniangalia tu na kubaki akinisikiliza. Hivi hata ukiniteka huko nikipiga makelele mimi, kuna mtu kweli anaweza kunisikia kweli? Nilisema na kuuliza kwa utulivu sana. Max alijikuta akicheka sana maana hakutarajia kabisa kama nitamwambia kitu kama hiko. Shamsa, acha basi, twende. Ona mama anavyotuangalia. Hapo kwanza nikashtuka sana na kuangalia mbele ambapo nilimuona mwanamke mtu mzima akiwa amesimama kwenye mlango mkubwa wa kuingilia ndani. Wewe, kumbe upo na mama yako? Niliuliza nikiwa na wasiwasi wa hali ya juu, wala sikutarajia kama kutakuwa na watu wengine hapo kwake. Kwa pamoja tukashuka haraka. Max akanisogelea na kunishika mkono, maana aliona kuwa nina woga fulani hivyo. Shikamoo mama. Nilimsalimia mwanamama huyo huku nikikunja goti kidogo. Marahaba mkwe wangu, karibu sana. Alijibu mama huyo tena kwa kuniita mkwe. Haraka nikamgeukia Max na akanikonyeza tu akimaanisha nitulie. Basi nilibaki nikijichekesha tu. Mama huyo akanikaribisha kwa furaha sana na bashasha ya hali ya juu akiamini kuwa mimi ndio mkwe wake. Wewe, hiki ndio chumba cha wageni au? Nilimuuliza Max baada ya kuelekea kwenye chumba ambacho kilikuwa na picha zake nyingi sana. Hapana, hiki ni chumba changu, alijibu Max na kusogea kitandani kisha akakaa na kuning'iniza miguu yake. Karibu ukae, alizungumza Max na kunishika mkono wangu akitaka nikae karibu yake. Max, ungenipeleka kwenye chumba cha wageni tu, chumbani kwako sio sawa kabisa. Naelewa, lakini tulia kwanza. Mama yangu ana shida ya akili kidogo na hapo amekufananisha na mke wangu. Nyie, kumbe ana mke huyu? Yaani kitendo cha kusema tu mke wangu kamoyo kangu kafanya paa. Na sio tu kufanya paa. Nilijikuta nikiumia sana. Huyu kaka sijamtamani tu lakini nimempenda kabisa. Na nadhani kwa kuwa ananijali, yani nimeumia mwenzenu. Kwa mshtuko wa hali ya juu nikamuuliza, mke? Ya, mke wangu Shamsa. Nafikiri ungekaa kwanza ndio tuzungumze. Sawa. Nilijibu kwa sauti ya kutaka kulia kabisa, ila mapenzi nyie. Mimi si mke wa mtu jamani. Mama yangu alipata shida ya akili miaka 6 nyuma baada ya baba yetu na mdogo wetu wa mwisho wa kike kufariki kwenye ajali ya gari. Kilikuwa ni kipindi kizito sana kwetu, lakini kwa mama yangu ilikuwa ni ngumu zaidi kutokana na umri wake. Baada ya muda mama akawa sawa na mimi nikapata kuwa mwanamke ambaye alipendana naye sana. Walikuwa ni marafiki wa karibu sana na nijivunia hilo. Lakini tatizo la mama lilimrudia upya kabisa baada ya mke wangu kufariki. Hapo Max akatulia kwanza na kuangalia chini akizuia nisione machozi yake. Kiukweli nikijikuta nikimwonea huruma sana Max ambaye alikuwa na huzuni sana kwa kipindi hiki. Kuna muda najiuliza ni Mungu ndio anataka nipitie haya au kuna kitu gani? Unajua mke wangu alipoteza maisha akiwa kwenye wodi ya wazazi akipambania mimi kuitwa baba. Hapo Max alilia kwa sauti kabisa kutokana na maumivu makali ambayo anayo moyoni mwake. Kwa utulivu wa hali ya juu nikasogea karibu yake na kumkumbatia kwa nguvu sana na kuruhusu alie kwenye kifua changu. Na maisha mazuri sawa, lakini sina amani. Sina furaha kwenye maisha yangu. Shamsa, nimeenda mpaka nchi za watu huko nikiamini kuwa nitakuwa sawa, lakini wapi? Leo hii niko hapa, nimeshindwa kupona maumivu makali ambayo ninayo. Naumia Shamsa. Usijali Max, utakuwa sawa dear. Niendelee kumtuliza pale mkaka wa watu, na ni wazi alikuwa na maumivu sana moyoni mwake. Sijui hata usingizi utapitia wapi au muda gani, maana mpaka asubuhi, yani nikawa kwanza kuamka.
Nilikuwa kwanza kuamka na kashishe lilikuja kwenye kunyanyuka bwana. Yaani Max alikuwa amelala juu yangu, tena kalala usingizi mzito kabisa, na mikono yake amezungushia kwenye kiuno changu kana kwamba alikuwa amekumbatia mtu. Sijui nimwamshe. Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikiendelea kumwangalia vizuri kabisa. Maizango, huyu kaka ni mtu handsome haswa. Walai niwaambia, yaani huyu mama amejua kupata watoto wazuri. Muda huo huo simu ya Max ikaanza kuita, na kwa kuwa ilikuwa na sauti kali, basi Max aliweza kusikia na kuamka. Kitendo cha Max kufungua macho yake na kukutana uso kwa uso na mimi, lakini pia kwa jinsi alivyokuwa amenilalia na kunikumbatia, alijikuta akishtuka sana na kwa haraka akanyenyuka na kusimama akishangaa tu. Mwisho akaniuliza, ni mimi ndio nimelala hivyo na umeniacha tu kweli? Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Namaanisha yani ndio nimelala juu yako hivyo na nimejiachia na huu uzito niliokuwa nao, alafu umeniacha kweli? Hivi umeweza hata kulala au ndio nimekutesa binti wa watu jamani? Max bwana, hebu relax. Hata hivyo nimelala vizuri kabisa, yani nimelala bila wasiwasi. Ondoa shaka dia. Ungenipiga hata konzi, ningeamka tu. Nilijikuta nikacheka tu, na muda huo huo sauti ya mama mzazi wa Max kasikika akituita. Frida, Frida, mkwe wangu, njoo huku. Nilimwangalia Max na kumuuliza, Frida ni nani au ndio mdada wa kazi? Kwa sauti ya huzuni sana Max akajibu, Frida ni jina la mkwe wangu. Mara nyingi amekuwa akimpikia uji mama kila asubuhi. Nilikuwa na dada wa kazi lakini ni siku ya tatu leo tangu aache kazi na kuondoka. Unaweza kunionyesha jiko lilipo? Nilimuuliza Max nikiwa nataka kwenda kumwandalia mama yake uji. Unataka kufanya ni Shamsa? Kama ni kwa ajili ya mama hata usijali. Namtuma tu huyo mlinzi anaenda kumnunulia kwenye hiyo kefa hapo chini anamletea. Haina haja, nitafanya hivyo, please usikatae. Basi Max wa watu akakubali pale na moja kwa moja akanionyesha jiko lilipo na kila kitu, na nikaanza kuandaa uji wa mama huyo. Nikiwa naandaa uji nikajikuta nikiwakumbuka sana watoto wangu ambao walikuwa wakipenda sana uji na nimekuwa nikiwapikia kila asubuhi. Sijui kama wanapikiwa uji kwa sasa. Nilizungumza kwa sauti ya huzuni sana. Baada ya muda kila kitu kilikuwa sawa, kisha mimi na Max tukajiandaa na kutoka, na safari ilikuwa ni kwenda gym kwa ajili ya kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Kuna sehemu tutapitia kwanza, nataka kuna vitu nikafuatilie. Alizungumza Max. Muda huo mimi na yeye tulikuwa ndani ya gari. Wapi tena na wewe jamani, mbona tunazurura tu? Nilianza kujilalamisha mwenyewe na kujidekeza kwa mkaka wa watu. Ni sehemu ya muhimu sana. Yaani hii sehemu anaijua mama yangu na baba yangu, mke wangu na mdogo wangu tu. Yaani hata marafiki zangu wa karibu sijawahi kuonesha, na wewe ndio wa kwanza. Hata Neha hajui? Nilimuuliza. Ya hajui, alafu Neha sio rafiki yangu bana, ni shemeji yangu. Mimi na mume wa Neha ndio marafiki sana. Ila kwa kuwa Neha ni mcheshi sana na ana upendo wa hali ya juu, nimejikuta nikimzoea sana Neha. Hatimaye gari ikapaki nje ya ghorofa kubwa sana na refu mno. Sehemu kubwa ya ghorofa ilikuwa na kioo tu. Max, subiri kwanza, ndio unaingia humu ndani au? Nilimuuliza. Naingia au tunaingia nawe? Tunaenda ndani na ni ghorofa 14 tu hapo tunatumia lift. Nilimwangalia Max kwa muda kisha nikamjibu, we nenda tu, mimi utanikuta hapa hapa. Nina shida na hizi lift, yani nikipanda tu nitapika mfululizo. Max alicheka sana. Nichekeni tu kwanza afu niwaambie. Kusema ukweli hizo lift nazisikia tu na naziona kwenye TV lakini sijawahi kupanda hata siku moja. Kitu kingine, haya majumba marefu huwa naogopa sana. Shamsa, tutatembea tu. Wewe ni rafiki yangu, si ndio? Please usikatae. Nyie, huyu kama anajua kubembeleza bwana. Mwenyewe nikajikuta nikikubali na kumwambia, shikilia mkono wangu pasi na kuachilia. Hakuna shaka. Alifungulia na mlango wa gari na pamoja tukaingia ndani. Kwa mara ya kwanza nikapanda lift na muda wote nilikuwa nikimkumbatia Max nikiwa nimefumba macho yangu. Tumefika mama, alizungumza Max. Alitaka nimwachie lakini pia nifungue macho yangu. Kitendo cha mimi kufungua macho yangu yani ni uso kwa uso na mume wangu, yani Hamadi, ambaye alikuwa anataka kupanda kwenye lift hiyo. Kwanza nilishtuka sana na kwa haraka nikatoa mikono yangu ambayo ilikuwa imemkumbatia Max vizuri sana na kubaki nikiwa nimetoka macho yangu tu. Muda huo nilibaki nikiangalia tu huku na huku. Yani mara nimwangalie Max, mara nimwangalie mume wangu, yani shingo yangu haitulii kabisa.
Max akanishika mkono wangu na tukaanza kuondoka, lakini ghafla Hamadi akadaka mkono wangu wa pili na kuanza kuzungumza. Bro, achia mkono wa mke wangu. Max akaniangalia kwa muda kisha akaniachia mkono wangu na kubaki akimwangalia Hamadi kana kwamba ananiambia haya, fanya unachotaka. Shamsa, unafanya nini huku saa hizi tena mke wa mtu na mume wako sijui kabisa? Alizungumza Hamadi huku akitunisha kifua chake kana kwamba alikuwa anamwambia Max kuwa huyu ni mke wangu bro. Ina maana hakumbuki au? Nilijiuliza kimoyomoyo tu. Yaani Hamadi na Max walikutana nyumbani kwetu. Kama umesahau, ilikuwa ni siku ile ambayo mimi nilienda shuleni kwa watoto wangu na kuwapelekea zawadi mbili tatu, alafu Hamadi akagundua kuwa nimekuja kwa fujo sana, yeye akaja nyumbani. Hamadi, tukutane ofisini, alizungumza Max kisha akanishika mkono wangu mimi na kuanza kuniongozea njia. Ofisini? Kwani wanajuana? Ni nini kinaendelea jamani? Au wananichezea michezo wawili hawa? Nilijikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu. Yaani nilishindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea jamani. Yaani mimi najionea mapicha picha tu, lakini nilipofika ni kama natakiwa kuwa makini sana. Akili yangu iliniambia kuwa Max na Hamadi ni wanajuana na ni watu ambao ni timu moja na wanaangalia njia ya kunichota tu na kuharibu kila kitu kwenye maisha yangu. Basi moja kwa moja nikiwa nimeshikwa mkono na Max, safari hii akaishia kwenye ofisi moja kubwa sana. Ofisi ambayo ilikuwa na kila kitu muhimu. Ofisi fulani hivi kubwa na ya kisasa. Kaa pale, alizungumza Max huku akinionyesha mkono sehemu ambayo natakiwa mimi nikae. Max, kuna nini? Nilijikuta nikiuliza kwa wasiwasi sana, maana ni kama Max alikuwa yuko serious sana na alionekana kuwa ana hasira sana. Shamsa, kaa pale kwanza, nina mazungumzo muhimu sana kwa sasa. Nini hiki jamani? Ifikie hatua sasa na mimi maisha yangu yapate utulivu jamani. Yaani nimekuwa ni mtu wa matukio mapya kila siku. Hamadi, kuna chochote kile kinaendelea hapa ofisini na unataka kunijulisha? Max alimuuliza Hamadi kana kwamba yeye ndio bosi wa ofisi nzima. Kitu gani? Hamadi alimuuliza Max, lakini macho yake yote yalikuwa akiniangalia mimi. Kwamba hujui kitu gani? Hamadi, kuna upotevu wa pesa nyingi sana za ofisi. Jambo ambalo niliamini kuwa wewe ndio ulitakiwa kuwa wa kwanza kabisa kunijulisha. Sasa sijui shida ni nini. Kwa sauti ya dharau Hamadi akajibu, na kwa nini nikushirikishe ikiwa hutaki kufika ofisini na upo busy kuhangaika na wanawake wa watu kwenye kila kona ya dunia? Hamadi, usiniletee masuala ya mapenzi kwenye ofisi yangu. Usiniletee mahusiano kwenye mali ambayo nimetumia nguvu nyingi sana kuifikisha pale ilipo. Hapo Hamadi akajikuta akicheka sana na kuzungumza. Unavyozungumza sijui ofisi yangu sijui ni nini, utafikiri hii ofisi ni yako peke yako. Max alionekana kuchanganyikiwa sana, alibaki akizunguka huku na huku kuumiza kichwa. Hamadi, unasikia unachozungumza, lakini nadhani unaanza kusahau au labda baba yako alichelewa kukupa taarifa zangu. Kuja nikwambie kitu Hamadi. Mimi ndio mwanzilishi wa hii kampuni, mimi ndio CEO wa kampuni nzima. Lakini pia mimi ndio mtu mwenye shareholder kubwa. Hapa ofisini namiliki 87% ya kila kitu hapa, kwa hiyo unaweza kuona tofauti. Sikiliza, nakupa hii barua, mfikishie baba yako, kisha mwambie baba yako kuwa nina maongezi naye, lakini pia kuanzia sasa sitaki tena kukuona kwenye ofisi hii mpaka nitapokuita. Kwanza jamani, nisahau kuambia kitu. Yaani leo ndo nimejua sehemu ambayo Hamadi anafanyia kazi. Yaani miaka yote tulioishi sikuwahi hata kujua sehemu halisi anayofanyia kazi Hamadi. Hamadi amekuwa ni mtu wa kuficha mambo mengi sana. Hamadi wa watu mwaya, sijui ndio kuchanganyikiwa, sijui ni kitu gani. Maana kwa haraka sana akanishika mkono na kuniambia, wewe na mimi tutamalizana nyumbani. Kisha akaanza kunivuta huku na huku akitaka tuondoke wote. Hamadi, hebu niachie. Nilizungumza kwa hasira sana kisha nikatoa mkono wangu na kurudi kukaa chini. Nitakufundisha adabu mbwa wewe, alizungumza Hamadi kwa hasira sana kisha akaondoka zake. Baada ya Hamadi kuondoka na mimi nikamgeukia Max na kumuuliza, ilikuwa unamaanisha nini kunileta huku na unajua kuwa Hamadi yuko huku au haujui kuwa yeye ni mume wangu? Kwa mwendo wa taratibu sana Max akanisogelea na kuzungumza. Nafikiri hilo jina la mume wangu ungelitoa kinywani kwako Shamsa. Hamadi hastahili kuitwa mume hata siku moja. Alafu nafikiri labda unikumbuki tu, ila mimi nakukumbuka. Miaka kadhaa nyuma nilikuja nyumbani kwako. Nakumbuka wewe ndio kwanza ulikuwa umetoka kujifungua mtoto wako wa kwanza, lakini Hamadi akakutambulisha wewe kama mfanyakazi wake wa kazi wa kazi za ndani, na niliamini hivyo. Max, sitaki kujua mambo ya nyuma, sawa? Nataka kujua sababu ya wewe kunileta huku, na unajua kabisa kwa Hamadi yupo. Lengo lako ni nini? Sina lengo baya na wewe hata kidogo. Kama unakumbuka nilikwambia kuwa hakuna mtu mwingine anayejua kama mimi nina ofisi nyingine tena kubwa kama hii. Max, unanichanganya tu. Lengo lako ni nini yani? Max baada ya kuona kwamba nimepanic sana, ghafla karopoka. Kwa sababu nakupenda sana Shamsa, kwa sababu wewe ni mwanamke wa maisha yangu, nakupenda. Hiyo ndio sababu. Nyie, kwanza nilishtuka sana na kujikuta nikinyanyuka kitini bila kupenda. Yeye najua utasema kuwa wewe ni mke wa mtu, lakini Hamadi hakustahili wewe hata kidogo. Hamadi hana hadhi ya kumiliki mwanamke kama wewe. Come on, I love you Shamsa. Hebu angalia hilo. Nakupenda sana. Kimya. Hebu kimya. Max, nyamaza. Nilijikuta nikimfokea tu maana ni kama alikuwa akinipigia kelele. Kitendo cha Max kuniambia ukweli wa moyo wake kilinikumbusha mbali sana. Nilikumbuka enzi hizo za nyuma wakati Hamadi ananitongoza. Siwezi kukataa kuwa nampenda sana Max na natamani sana awe mwenzangu wa maisha, lakini naogopa sana. Ndoa yangu na Hamadi imenitengenezea picha ya kutisha sana kwenye maisha yangu. Naomba unipeleke nyumbani, nilimwambia Max. Mkaka wa watu alielewa kuwa siko sawa, hivyo wala hakunifanyia kitu wala hajizi. Alichofanya ni kunishika mkono na kuniongoza njia, maana sikuwa hata na nguvu kwa wakati huo. Baada ya kama masaa mawili hivi tayari nilikuwa nyumbani kwetu. Yaani tayari nilifika kwa wazazi wangu na mama na baba yangu walinipokea wakiamini kuwa naumwa kutokana na maelezo ya uongo waliopatiwa na Hamadi. Siku ziliendelea kwenda na hatimaye siku ya mwisho ya maamuzi juu ya taraka yangu mimi na Hamadi ilifikia, lakini pia juu ya malezi ya watoto wetu. Siku hiyo nilikuwa ni mtu mwenye huzuni sana na mwenye wasiwasi wa hali ya juu. Kwa upande wangu bwana, nilikuwa na mama yangu, baba yangu, Max, Neha pamoja na mume wa Neha pamoja na wadogo zangu mie. Kwa upande wa Hamadi alikuwa na familia yake ambayo ilijionyesha kuwa na pesa sana, maana walikuja na magari ya kisasa sana. Mwenye pesa sio mwenzio bwana. Yaani baada ya kutoa ushahidi wangu ulionyoka na kila kitu, still Hamadi akainuka mshindi kwenye upande wa malezi ya watoto, lakini pia kwenye taraka Hamadi alikataa kabisa kunipatia taraka akidai kuwa ananipenda sana na anataka mimi na yeye tuendelee kulea watoto tukiwa wote pamoja. Baada ya muda mahakama ikatoa miezi 3 ya mimi kuishi tena na Hamadi na ikiwezekana tutengeneze ndoa yetu upya. Nilijikuta nikilia sana, nilijikuta ni mtu mwenye maumivu ya hali ya juu. Kikweli nilihisi kama maisha yananionea vile. Imagine baada ya kila kitu leo hii wanataka mimi nirudiane na Hamadi kweli? Baba na mama yangu walihuzunika sana, lakini hawakuwa na msaada na mimi hata kidogo wakati huo. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu, wala sikuweza kuzungumza. Haraka Neha akanichukua mimi na wazazi wangu na kutupeleka nyumbani kwetu. Kwa upande wa Max alihakikisha kuwa anakuwa bega kwa bega na mimi. Yaani napotoa hatua yeye anaweka hatua yake ya mwisho, tukafika nyumbani. Mpeni muda wa kukaa peke yake, alizungumza Max baada ya kuona kuwa kila mtu ananizonga. Baba yangu bwana ni mtu wa swala tu. Yaani baba yangu linapokuja swala lolote lile la kuumiza au la kufurahisha, lazima aswali na kuongea na Mola wake. Hivyo moja kwa moja akaingia kwenye chumba chake na kuswali. Nikiwa chumbani ghafla naye akaingia kwa sauti ya kupanic akaniuliza, kwa hiyo Hadija ndio mke mwenzio? Neha, please, sio muda huu. Neha aliangalia kwa muda na kuzungumza. Muda wake ni upi? Hivi kwa nini ulikaa kimya wakati wote huu? Shamsa, adui wa rafiki yangu mimi pia ni adui yangu. Kwa nini kuniambia tangu siku ile ya kwanza ulipomwona Hadija pale nyumbani kwangu? Neha, please. Niliona kuwa ananichanganya tu, maana akili yangu ilikuwa inawaza maisha yangu ninaoenda kuanza kuyaishi upya tena na Hamadi. Siku hiyo iliisha nikiwa tu ndani kwangu. Siku hiyo iliisha tu nikiwa ndani kwangu. Sikuwa na mwongeaji hata. Max wa watu alijitahidi kunipigia simu na kunitumia message nzuri sana, lakini wapi? Sikuwa sawa kabisa. Majira ya saa 5 asubuhi Max akaja nyumbani na kuchukua moja kwa moja, mimi na yeye tukaenda nyumbani kwake. Mama mzazi wa Max alinipokea kwa furaha sana na mimi nikajitahidi sana kuchangamka ingawa sikuwa sawa. Baada ya muda, mimi na Max tukaingia jikoni na kuanza kupika pamoja.
Nyie, Max anajua kucheza na akili za watu jamani. Nijikuta nikipata furaha na kuwa naumo kabisa kwa wakati huo. Tulipika kwa pamoja lakini pia tukala kwa pamoja tukiwa na mama yake, na aliamini kuwa mimi ni mkwe wake. Yaani aliamini kuwa mimi ni Frida aliyekuwa mke wa Max. Kuna movie nzuri sana nataka tuangalie pamoja, alizungumza Max. Nitachelewa kurudi nyumbani ujue, nilijibu. Una wasiwasi gani na mimi nilikuja kukuchukua pale mbele ya wazazi wako? Relax mama, leo ni siku ya raha tu, alizungumza Max akicheza na mashavu yangu. Yaani Max alinifanya mimi kama mtoto vile. Kwa pamoja mimi na Max tukaingia chumbani kwake, ambapo nilijikuta kuwa ameandaa mazingira mazuri sana ya kuangalia movie. Kulikuwa na juice, sijui popcorn, yani kila kitu ambacho watu huwa wanatumia kwenye kuenjoy movie. Inaonekana kuwa unaangalia sana movie wewe, nilimwambia Max. Sana, ndio sehemu yangu ya kujidai. Nikikaa hapa nasahau kila kitu. Kwa pamoja tukaanza kuangalia movie pale, na niseme kuwa movie ilikuwa ni kali sana. Yaani ilikuwa ina ladha yake. Huzuni, furaha, mapenzi, kila aina ya visa na visasi. Sijui hata ni nini kilitokea, lakini ghafla tu mimi na Max tukaangaliana sana, na pasi na kupoteza muda nikafunga macho yangu na tukaanza kukiss kwa utulivu wa hali ya juu. Ila sisi jamani, sijui tulikuwa tunawindana, sijui ni kitu gani. Maana kitendo cha kwanza kukiss tu, kila mtu alikuta akichangamkia sekta yake. Max alihakikisha kuwa analinda brand yake ya kuwa mwanaume lijali. Baada ya muda tu nilijikuta nikiwa hoi. Yaani hoi hoi, yani siwezi kuelezea. Na baada ya muda mimi na Max tukavunja amri ya sita kwa kishindo kabisa. Baada ya kila kitu sasa ndio kama akili zilirudi na kila mtu alishindwa kumtazama mwenzio. We Max, hebu toka nje, nilimwambia. Nitoke nje niende wapi nawe humu ni kwangu ujue. Toka nje bwana, nimesema. Ah, mimi nje sitoki walai. Kwanza miguu yote inagongana, sijui natokaje hapa. Walai nilijikuta nikitabasamu tu maana ananifurahisha sana. Majira saa 12 jioni Max akanirudisha nyumbani kwetu. Max, hiki kilichotokea leo ni mistake tu. Hope akitajirudia tena. Nilizungumza muda huo mimi na Max tulikuwa ndani ya gari. I know and I'm sorry, lakini nataka ujue kuwa hizi ni hisia zilizopo kati yetu. Naweza kusema kuwa kila mtu alifanya akiwa anajua anachokifanya. Nilibaki nikichezea vidole vyangu na kuangalia chini tu. Kwa hiyo kesho ndo naondoka? Max aliniuliza. Ya, hatimaye naenda kuwaona watoto wangu. Maana si kwa kutengana nao huku, nimetengana nao kwa muda mrefu sana. Kikweli nimekumbuka sana watoto wangu. Shamsa, nataka ujue kuwa uko na mimi kila pande. Nataka ujue kuwa wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Chochote kile utakachokipitia, hakikisha kuwa unaniambia na nitaangalia jinsi ya kusaidia. Sawa mami? Asante Max, Mungu akubariki sana. Max watu alikuwa akilengwa tu na machozi kwa wakati huo. Hatimaye tulifika nyumbani tukagana na Max akaondoka. Hatimaye siku nyingine ilishika nafasi. Nilipaki kila kitu changu na kuondoka nyumbani, safari ikiwa ni kwenda nyumbani kwa Hamadi. Wazazi wangu walibaki wakilia tu kwani wanajua mateso ninaenda kuyapata kwa Hamadi. Finally, nilikuwa nikusubiri kwa hamu sana. Alizungumza Hamadi pale tu nilipofika nyumbani kwake. Ni wazi kuwa alikuwa ananisubiri sana. Za hapa? Nilimuuliza. Hapa nzuri kama unavyoona, ila nyumba ilikuwa imekumisi sana, alijibu Hamadi, kisha akachukua begi langu la nguo na kusukumia pembeni, kisha akanivuta kwa nguvu na kunikumbatia kwa kunishikilia kiuno changu. Wow. Mke wangu umekuwa na bodi nzuri sana, alizungumza Hamadi. Hamadi, nimechoka sana, naomba nikapumzike. Kitendo cha kusema hivyo tu Hamadi akainama na kunyanyua, na safari ikawa ni kwenda chumbani kwake. Hamadi, hebu niache bana, nilalamika, lakini wapi. Kama kawaida Hamadi ni yule yule jamani. Alitumia nguvu zake na kuhakikisha anatimiza haja ya mwili wake. Nyie jamani, Max apewe maua yake tu. Yaani yule mwanaume anajua sana, ila huyu Hamadi, yani kama tuko vitani. Utatuandalia chakula cha usiku sawa? Alizungumza Hamadi akiwa ameshavaa mavazi yake. Jione kwanza. Sio ni tofauti yako na shetani, nilimwambia Hamadi kwa hasira sana. Bora nisingemwambia tu jamani, yani nilichezea makofi mawili mfululizo. Kwa hiyo hiki ndio ulichopanga muda wote, si ndio Hamadi? Sikia, nimerudi kwa ajili ya mahakama na watoto wangu tu, lakini haya manyanyaso siwezi kabisa, na ukinigusa tena ndio utajua mimi ni nani.
Nilizungumza kwa hasira sana pasi na kuvaa mavazi yangu nikiwa mtupu kabisa. Nikatoka nje nikiwa na lengo la kwenda kwenye chumba cha wageni. Ili nafika tu sebleni uso kwa uso na mama mkwe na wifi Sabra. Mchana kabisa unawanga mwenyewe, alizungumza mama mkwe, na kwa kuwa nilikuwa na hasira sana nilipoka. Na nitawaangia mpaka pale ukoo wenu wote unaisha, mbwa nyie. Nikanyanyua begi langu la nguo kisha huyo nikaondoka zangu na kwenda kwenye chumba changu cha wageni. Majira ya jioni watoto wangu walirudi nyumbani. Nyie, kwanza nilifurahi sana kuwaona watoto wangu. Kwa furaha sana nikawakumbatia na kwa pamoja tukajikuta tukilia sana. Watoto wangu walionyesha kuwa hawana furaha hata kidogo, maana sio kwa kulia kwa kiasi hiki. Unaona na akili yako ilivyokuwa fupi, unafanya watoto walie sasa, alizungumza mama yangu mkwe. Mama, bibi anatupiga sana, alizungumza mwanangu Hussein, yani mtoto wangu wa kwanza. We mtoto wewe. Hey. Koma wewe. Nikutesa kama nani mbwa wewe. Huyo mtoto wako amekuwa muuni sana, tena sana, alizungumza mama mkwe. Hapo nikanyanyuka na kuzungumza. Shusha sauti yako mbele ya watoto wangu, sawa? Yaani ukitaka kuona uchizi wangu na utaira wangu, paza sauti yako tena kwa watoto wangu. Shamsa, usimpandishie mama yangu sauti, Hamada alinifokea. Mfundishe mama yako kwanza jinsi ya kuzungumza na watoto, halafu uje kuzungumza na mimi. Nikachukua watoto wangu na kuwapeleka chumbani kwao. Niliwaogesha na kipindi nawaogesha nilishuhudia makovu mengi sana mwilini mwao. Ni wazi kuwa watoto wangu walikuwa wakipigwa sana. Baada ya kila kitu nikaenda jikoni na kuchukua chakula ambacho nilienda kula mimi na watoto wangu. Yaani kila mtu ale na familia yake. Kiukweli nilikuwa ni mtu wa hasira sana kwa wakati huo. Siku ziliendelea kwenda kwa familia yote ya Hamadi ikiwa pale na sisi. Watu wote walinitenga na walikuwa busy na mkwe wao, yani Hadija. Na kwangu ilikuwa kawaida tu maana sikuweza kuungana nao. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo kila mtu alikuwa nyumbani. Familia yote ilikuwa sebleni isipokuwa mimi ambaye nilikuwa chumbani nikicheza na mtoto wangu. Nikiwa sina hili wala lile, ghafla akaingia Hamadi na kunichukua kwa nguvu sana huku akiwafungia watoto wangu ndani. Hamadi, nini tena jamani? Nilimuuliza maana sikuwa najua shida ni nini, yani mambo yalikuwa ni vorovoro. Hamadi akanisukuma mpaka sebleni na kupeleka moja kwa moja mbele ya Hadija, kisha akanishika vizuri kabisa na kuzungumza. Piga mpaka hasira zako ziishe. Kwanza macho yalinitoka. Yaani mtu ananishika ili mke wake anipige na sijui sababu. Yaani hawa watu hapana. Hadija naye pasi na kuwa na aibu wala utu akaanza kunipiga mfululizo. Kwa nini mmesababisha mimi kufukuzwa kazi? Shamsa, we ni mchawi, alizungumza Hadija huku akilia sana. Nilijikuta nikianza kucheka sana maana anguko lake kwangu ilikuwa ni sherehe. Ha, na bado, yani na bado, nakwambiaje, mtapoteza kila kitu. Yani kila kitu nawaambiaje, mtakuwa subirini tu muone. Maneno yangu yalipandisha hasira kwa Hadija. Akataka kunipiga tena lakini nikamwahi na kupiga teke maana nilishikwa mkono tu lakini miguu ipo huru. Kwa kweli varangati ilikuwa kali sana na nilichezea kipigo walai. Yaani nilipigwa hasa. Yaani nilipigwa utadhani sijui ni kitu gani. Siku zilisogea huku nikihesabu siku ili hiyo miezi mitatu ifike ili nidai tena talaka yangu. Nikiwa jikoni napika, simu yangu niliweza kusikia ikiita. Na mama ndo alikuwa akinipigia. Kwa hiyo nikafanya haraka kuipokea. Mama, nilimwita mama yangu pale tu nipokee simu. Lakini ghafla nikasikia sauti ya mama yangu akiwa analia sana. Walai nilijikuta nikipata wasiwasi wa hali ya juu na kwa jazba nikauliza, "Mama, kuna nini?" "Njoo hospitali mwanangu, baba anaumwa sana. Shamsa, baba yako ana hali mbaya mno na yupo kwenye chumba cha watu mahututi." We, sikutaka kupoteza muda kabisa yani. Haraka nikatoka jikoni na kwenda chumbani kwangu, nikavaa dela lingine na kuchukua pesa kidogo na kwenda kumwaga Hamadi, maana yeye ndio alikuwepo. Naenda hospitali, baba yangu ana hali mbaya sana. Jikoni chakula kipo tayari. Hamadi akaniangalia kisha kazungumza. Shamsa, ukitoa miguu yako kwenye hii nyumba, yani muda huo huo hakikisha kuwa haurudi tena. Hakikisha unasahau kuwa una mtoto wako na uendelee na maisha yako pasipokuwa nao. Hamadi, unajisikia au? Nimekwambia baba yangu ana hali mbaya sana. Ni baba yako sio wangu. Binti, tuliza kalio lako ndani. Nikaona huyu analetea ujinga tu na haraka nikaondoka zangu na kuwahi hospitali. Kikweli hali ya baba yangu ilikuwa ni mbaya sana. Yaani iko hivi, baba yangu alianguka ndani akiwa anajiandaa kwenda msikitini na tangu hapo hakuamka tena. Na daktari alisema kuwa baba yangu amepata koma na haijulikani ataamka lini.
Kama kawaida Neha alikuwa bega kwa bega na mimi. Max pia hakuwa mbali. Mume wa Neha pia hakuwa mbali jamani. Mungu, yani naomba anitunzie hawa watu. Majira ya saa 3 usiku nikafunga safari na kurudi nyumbani kwangu. Nilipokelewa na kipigo jamani. Nilipigwa kuliko kawaida na mwisho nikafukuzwa kabisa, yani nikatolewa nje usiku baada ya kupata kipigo cha mbwa. Ilikuwa ni majira ya saa 5, nikampigia simu Max na akaja kunichukua kisha akanipeleka nyumbani kwetu. Mama yangu alilia sana. Mwisho kila mtu akaingia chumbani kwake na kulala. Hatimaye asubuhi na mapema nikaamka na kuanza usafi wa nyumba na kumwandalia mama yangu chakula ili tuweze kwenda hospitalini. Shamsa mama. Mama yangu aliniita kwa sauti ya chini lakini yenye huzuni sana. Shikamoo mama. Mama akanikumbatia na kuzungumza. Shamsa, wewe ni binti yangu mkubwa sasa. Wewe ni mwanamke wa nguvu na lazima uwe imara, sawa? Maneno haya ya mama yalinishtua sana. Nikajikuta nikipata wasiwasi nikauliza, mama kuna nini? Jikaze binti yangu. Wifi yako Sabra amenipigia asubuhi. Sawa, amekwambia nini mama? Alishindwa kuzungumza, lakini muda huo huo simu yangu ikaita na Sabra ndio alikuwa anapiga, na haraka nikapokea na kumuuliza, Sabra, kuna nini? Pole wifi yangu, yani Hussein amefariki akiwa usingizini. Nyie nyie jamani, haya ni majaribu gani nyie? Hussein ni mtoto wangu wa kwanza. Nyie nyie. Sielewi nisemaje. Sielewi nifanye nini. Hali yangu sijui nani anaielewa. Mpaka hapa tulipofikia niseme kuwa sina ziada. Tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ambayo inaenda kwa jina Mume Wangu Alivyoniolea Mke wa Pili. Simulizi hii imeandikwa na Patricia Anthony. Kuwa nasi, jiunge nasi siku na wakati mwingine kwa ajili ya season 2. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Till next time.